Kwanza nataka ajibu lile swali, Ibrahimu alikuwa dini gani? Ili huyu Muhammad asiwe mila ya Nabii Ibrahimu.
Sawa.
Kwanza Ibrahimu alikuwa dini gani?
Sawa, kwanza Mwalimu Ndacha, tunarudi kwako.
Naam.
Kama utajitetea utajitetea, lakini nataka ujibu haya maswali. Huyu Ibrahim tunaona alikuwa ni mtu wa Kurdayo, ambayo ni Kurdi kwa sasa, ambayo ni nchi ya Waarabu.
Uru Kaldayo.
Sasa tutasemaje kwamba yeye hakuwa Mwarabu? Tutamaliza hapo. Lingine, hawa manabii wote mpaka tunakuja kufikia Yesu, basi sasa walikuwa ni dini gani kama hawakuwa Waislamu? Na kwa sababu kwa kawaida hatuwezi kusema walikuwa Wakristo. Hiyo nafikiri hata wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba hatuwezi kusema walikuwa Wakristo, au tukisema walikuwa Wakristo tutakuwa tumemaanisha kitu kingine.
Sasa
Sikupangii majibu, lakini wewe ndio unaweza kanipa maelezo mengi sana ambayo nitaelewa. Pamoja na hilo, tutaunganisha na moja kwa moja lile swala la kwamba tumekupeleka wewe mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Utaliunganisha hilo afu yeye atakuja kulijibu.
kwanza, bwana mwenyekiti ya bwana simulizi,
Ndio.
mimi kile ambacho ninachofuata ni ya kwamba tunaposikia Waibrania ni kabila ya Waibrania na Waisraeli ni Waibrania, si Waarabu.
Ndio. Okay. Okay.
Kwa hivyo Musa wakati alipoona ya kwamba kuna mmoja anayemdhulumu Muibrania mwenzake, inasema alimpiga gumi kwa kumdhulumu Muibrania mwenzake.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kule Misri walipoenda kulikuwa watu wa kabila ingine na wao walikuwa ni Waibrania. Paulo anasema katika kitabu cha Wafilipi 3:5 ya kwamba mimi ni Muibrania kuzaliwa.
Okay.
Sawa eh? Alafu nimetoa 14:13 Mwanzo ya kwamba Ibrahimu ni Muibrania.
Okay.
Kwa pamoja eh?
Ndio.
Awe alikuwa Uri wa Wakalidayo, awe alikuwa wapi, lakini ni Muibrania.
Sawa.
Hakuna andiko linalosema kwa Biblia kwamba ni Mwarabu.
Ya, sehemu aliyokuwepo unaweza kuikubali kwamba inawezekana alikuwepo kweli Iraki.
Ni sawa, lakini kabila yake si Mwarabu.
Hiyo.
Na nimesoma mpaka kwa hiyo hii nini? Al-Haka al-Maktum ya kwamba hata Ishmaeli alijifunza Kiarabu.
Ndio. Okay.
Ama nirudie?
Hapana, hapana.
Nilishasoma na hoja yangu nikajenga ya kwamba kama Ibrahimu mtoto yake anajifundisha Kiarabu, hakuwa Mwarabu.
Ndio.
Hiyo ilikuwa pointi yangu.
Sawa.
Sasa ninapokuja katika hali ya kuwa Mkristo, lazima kwanza nieleze kwamba mtu ndio awe Mkristo ni nini anafanya.
Ndio.
Kwa sababu mtu awe Muislamu anasilimishwa, anaambiwa silimu, alafu anakisilimu anakuwa Muislamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa naye Mkristo anakuwa Mkristo kwa njia ipi?
Okay.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 9, bwana mwenyekiti, ya kwamba wale walio na roho wa Kristo hao ndio wake.
Ndio. Ndio. Okay.
Hao ndio wake. Walio na roho wa Kristo hao ndio wa Kristo.
Okay.
Katika kitabu cha Petero wa kwanza 1 mstari wa 10 inasema hivi. Petero wa kwanza 1 mstari wa 10 inasema hivi: katika habari za wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema, watakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Ndio.
Kwa hivyo wote walikuwa na Roho wa Kristo.
Roho wa Kristo.
Roho wa Kristo.
Lakini tunajua kwamba Kristo ni Yesu.
Ndiyo. Kwa hivyo wote walikuwa na Roho wa Kristo.
Sawa.
Na walio na Roho wa Kristo hao ni wa Kristo. Ndio kitabu cha Warumi 8:9 kimesema.
Labda tunaweza tukawa tunarejelea kwenye ile pointi ya Mbogo, anakuambia Ibrahimu alimwambia kwamba nyenyekea, akanyenyekea. Sasa kwa wao, kwa sababu alinyenyekea, huyu anaitwa Muislamu. Hapo hao umesema wana roho ya Kristo wanaitwa Wakristo, lakini sisi tunaposema Wakristo au Ukristo huwa tunamaanisha dini. Tunamaanisha dini ambayo jana uliniambia ni njia. Sasa hapo kwanza yule aliyesema nyenyekea akanyenyekea ni kwamba hawa wao walimuita Muislamu. Wewe leo unasema aliye na roho ya Kristo anakuwa Mkristo. Je, tutasemaje Musa alikuwa na roho ya Kristo na tukisema Kristo mwenyewe ameanza baada ya Musa kwamba ameondoka?
Sasa hiyo ni akili ya Muislamu kwamba Kristo amekuwepo wakati Musa ameondoka.
Okay. Okay.
Yesu Kristo mwenyewe anasema katika Yohana 17:5.
Ndio.
Anasema, sasa Baba, nitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Ndio. Okay.
Katika Yohana 8:56 Yesu anawaambia Wayahudi, kabla Ibrahimu hajakuwepo mimi niko.
Okay.
Na Ibrahimu aliniona mimi.
Okay.
Ibrahimu aliniona mimi akafurahi.
Okay.
Inasema hivyo.
Sawa.
Sasa Andiko la Biblia inasema walio na roho wa Kristo hao ndio wake. Hao ndio wake, hao ndio wa Kristo.
Okay.
Andiko likasema manabii wote walikuwa na roho wa Kristo isipokuwa Muhammad.
Okay. Hiyo isipokuwa Muhammad umeongeza. Au ni andiko limeandika mpaka hapo?
Kulingana na Qur'ani. Qur'ani inasema katika 1785. Qur'ani
Qur'ani ndio imesema hivyo. Tunaweza tukaisoma kweli
inasema hana roho. Sinasoma tu 1785. Unajua sasa Mbogo kazi yake ni kucheka tu hapa.
Lazima nicheke.
Na akihojiwa ajibu maswali.
Sawa.
Mtihani
1875 inasema 1785 1785 1785 inasema hivi, na wanakuuliza habari ya roho, sema roho ni jambo linalohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamkupewa elimu katika elimu ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo habari za kusema roho, huyu aseme akona roho wa Mungu, hiyo kwao hakuna. Sasa ile iko, mimi nimesema hivi, katika manabii walikuwa na roho wa Kristo, hiyo ndio hoja yangu.
Ndio.
Kwa hivyo Musa alikuwa na roho wa Kristo, Daudi alikuwa na roho wa Kristo, na hiyo ndio sababu anaitwa Mkristo, kwa sababu ana roho wa Kristo.
Hiyo tunaisema sisi hapo kwenye Qur'ani tumesoma tumeona ni roho. Ila kwamba ni roho ya Wakristo tunaiongeza sisi hata.
Tuiondoe basi.
Okay. Ila walikuwa na roho wa Mungu.
Tuiondoe basi. Tuiondoe hapa kwa Waebrania 1, Waebrania 1:8.
Roho wa Mungu tunaweza tukakubali roho ya Kristo. Okay.
Petro wa kwanza 1:11, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Okay.
Kwa hivyo manabii walikuwa na roho wa Kristo
Okay, kwa Biblia sawa.
kwa Biblia, na yule ana roho wa Kristo huyo ni Mkristo.
Sawa. Okay.
Sasa nikija katika kitabu cha Wagalatia, Wagalatia 3, Wagalatia 3:29, si 17.
17.
Inasema hivi, na kama ninyi ni Wakristo
Ndio.
basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Okay. Ndio.
Kwa hivyo Wakristo ni uzao wa Ibrahimu, si Waislamu.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo mimi nasema Ibrahimu ni Mkristo.
Okay.
Kwa sababu Wakristo ni uzao wa Ibrahimu.
Okay, labda ngoja, kuna mambo mengi huwa wananiambia kuhusu hawa Waislamu. Mpaka kuna muda wanasema hata huyo Yesu Kristo Wakristo hawamfuati. Labda kuna matendo gani walikuwa wanafanya manabii katika labda kumwabudu Mungu ambayo wanayafanya Wakristo wa sasa inaonyesha kwamba kweli wanaendana na Yesu, wanaendana na Musa, yani yale matendo kwenye kuabudu, kwenye kufanya ibada zao ambayo yanaonyesha hivyo. Kwa mfano hawa huwa wananiambia kwamba sehemu za ibada inatakiwa mtu anapoenda avue nje viatu, yani asiende pale kwa sababu ni patakatifu. Huwa wananiambia inatakiwa usujudu Waislamu. Huwa wananiambia inatakiwa utawaze Waislamu. Lakini sasa Wakristo wa leo ni kitu gani tunachokifanya? Kwa sababu hawa wenyewe wanachosingiziaga hiyo ni dini ya Paulo. Paulo alikuja akarahisisha mambo akamaliza. Sasa matendo gani ambayo sisi tunayafanya Wakristo wa sasa ambayo yanaonyesha kweli hii ni ibada tunamtumikia Mungu, kiacha yale maombi ambayo tunakemea pepo, ile kuomba kwamba tunamwabudu Mungu. Kwenye kuabudu tunafanya matendo gani ambayo yanaendana na hawa manabii waliopita? Kwa sababu Waislamu wanasema basi sawa, tunaweza tukatamka dini ya manabii sio Uislamu, lakini mbona matendo wanafanya Waislamu ndio matendo walikuwa wanafanya manabii? Sisi sasa tunayofanya yanaendana na manabii.
Kwanza niseme ya kwamba ukipima imani ya Kikristo na makanisa utapotea, kwa sababu kuna makanisa ambayo tulishamalizana ya kwamba ni makanisa isiyofuata taratibu ya Biblia.
Ndio. Sawa.
Sawa sawa, huwezi pima Uislamu na madhehebu ya Kiislamu, maana kuna madhehebu ambayo hawaelewani na kuna watu wanafanya vitu ambavyo hata wanazikemea.
Sawa. Waislamu wenyewe wanakemea wanayofanya Waislamu wengine, kama Wakristo wanavyokemea wanayofanya Wakristo wengine.
Waislamu wenyewe wanakemea na Waislamu wengine wanafanya. Kwa hivyo hatuwezi kupima kwa hiyo njia.
Sawa.
Tunatakikana kupima na Biblia.
Sawa.
Kwanza, kitu cha kwanza, ibada ni vitendo, si kitendo kimoja.
Vitendo.
Ni vitendo ambavyo vinavyoenda kwa Mungu.
Sawa.
Kwa mfano, hata Uislamu kulala na mke wake ni ibada, kwenda choo ni ibada.
Okay.
Lakini tunapoongelea ibada ya msikitini, Waislamu wanaongelea tu pengine kusujudu ama kuvaa kanzu au kutoa viatu au kutawala.
Na kwa ajili ya kumwelekea Mwenyezi Mungu. Ndio.
Sasa tunapokuja katika hali ya Wakristo, tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, ya kwamba katika ibada, kwanza, kitu ya kwanza, kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:15, Biblia inasema mpase mjue vile ambavyo watu wanafaa kuenenda katika kanisa la Mungu, nyumba ya Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo nyumba ya ibada kwanza ni kanisa la Mungu, na si kanisa ambayo imejengwa na matofali na mabati.
Okay. Okay.
Ni Mungu mwenyewe anajenga kanisa lake. Nyumba ya Mungu ni kanisa la Mungu, si ile ya mabati ambayo hawa wanaongelea.
Ni nini sasa kama haina mabati, haina miti pembeni,
Ndio sasa nataka nikuonyeshe.
ambayo inajengwa na ujengaji wake utakuwaje?
Wanamalizia viwanja tu nyumba ya Mungu.
Sasa 3:15, sasa 3:15 nasema hivi.
Ni
Timotheo wa kwanza.
sawa. 3:15.
Lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Ndio. Sawa.
Si makanisa ya Mungu, kanisa la Mungu. Kwa hivyo kanisa la Mungu ni nyumba na ni mo.
Ndio. Moja.
Sasa hakuna mjenzi yoyote anayejenga hapa Tanzania anaweza kujenga nyumba moja ya dunia mzima.
Okay.
Na kanisa la Mungu ni mo na ni nyumba ya Mungu.
Moja.
Sasa tunauliza nani mjengaji?
Ndio.
Nani mjengaji? Naye anayejenga. Tunasoma katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18.
Ndio.
Yesu anasema hivi, amina nawaambia, 16 16 18 anasema hivi, 16 18, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Ndio.
Kwa hivyo mjengaji ni Yesu, na si wanadamu.
Sio wanadamu.
Ni Yesu alijenga kanisa lake, na ni moja, na amelijenga ni la kidunia mzima.
Okay. Nzima.
Linajengwaje? Tunasoma Petro wa kwanza 2 mstari wa 5. 2 mstari wa 5 linajengwa hivi: nanyi ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mumejengwa muwe nyumba ya Roho. Kwa hivyo mtu akiamini anakuwa jiwe.
Okay.
Jiwe lingine likiunganishwa na jiwe lingine na liwe katika mwamba ambaye ni Yesu, inakuwa nyumba ya Mungu.
Sawa.
Kwa hivyo hilo ni kanisa la Mungu ambaye watu wanafanya ibada ya Mungu.
Sawa.
Sasa katika ibada hiyo ndani yake sasa,
Ndio. Hilo sasa ndo swali lenyewe ambalo
ndani ya nyumba hiyo ya Mungu sasa, ndani yake ndio kunafanywa ibada.
ndio. Ndio.
Ibada ya kwanza ni maombi.
Okay.
Yesu anasema katika Luka 22:41, alienda mbele kidogo, akajitenga nao, akapiga magoti.
Ndio. Sio akaanguka kifudifudi au hiyo ni tofauti?
Hiyo ni tofauti ya kupiga kifudifudi.
Wakajitenga nao.
Njia ya kunyenyekea mbele za Mungu katika Biblia kuna kuanguka kifudifudi, kuna kuanguka kifurifuri na kuna kupiga magoti.
Ndio. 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 Okay.
Sawa, eh? Unaweza tumia njia yoyote katika hiyo.
Sawa.
Imetumika katika ibada kumuomba Mungu, kupiga magoti au kuanguka kifudifudi.
Ndio. Ndio.
Lakini tendo hizo mbili zinaitwa kumsujudia Mungu.
Okay, kuanguka kifurifuri au kuanguka kifudifudi zote hizo ni kusujudu.
Kupiga magoti, kuanguka kifurifuri, hiyo ni kumsujudia Mungu.
Okay.
Maana tendo la kusujudia Mungu, kusujudu ni tendo linaloonyesha la kunyenyekea mbele za Mungu.
Mwalimu Ndacha, kabla tujajichanganya sana hapa, ili neno la kwamba kusujudu kunaweza kuwa kokote.
Naam, naam.
Kuna ile tafsiri ya maneno wewe inatolewa, inawezekana mwisho wa Biblia au inawezekana kwenye kamusi. Tukilipata lile neno sujudu huwa lina maana tofauti na hivyo ulivyoniambia kwamba unaweza kupiga magoti na bado ukawa umesujudu. Unaweza kulala hivyo kifulifuli vile ambavyo unakuwa umetawanyika mwili mzima bado ikaonekana kama ni kifulifu ni na nini kusujudu. Au hiyo ya kwamba kuinama hivi kichwa mpaka chini nao ikaonekana ni kusujudu. Haitakuwa na maana moja kama tutalitafuta neno kusujudu afu litupe maana. Hapo sisi tunaweza tukajifunga.
Hatuwezi kujifunga kwa sababu hata ukiangalia kwenye kamusi peke yake, kamusi iko hapa.
Ndio. Okay.
Kuanguka kifudifudi ni kama kulala kama vile mtoto anavyolala akipigwa sindano.
Kusujudu. Ndio, kusujudu.
Sasa kusujudu ndio ninataka sasa nikuonyeshe maana ya kusujudu kwa mujibu wa Biblia.
Sawa. Sawa. Ndio.
Kwanza tumeanguka, inasema katika Samueli wa pili.
Ndio.
Samueli wa pili 14:22.
Ndio.
Naye Yoabu akaanguka kifurifuri.
Ndio.
Kifurifuri kwanza tushaelewa.
Sawa, tumeshaelewa kwamba unanyooka kabisa na
Hata nchi akasujudu.
okay.
Ameanguka kifurifuri lakini amesujudu.
Amesujudu, sawa. Kumbe kusujudu ni neno lingine, sio kwamba magoti yamefika chini na kichwa kimegusa chini.
Amesujudu. Si hiyo kusujudu.
Okay.
Kifurifuri na kusujudu, ukishaanguka kifurifuri ndio naambiwa amesujudu.
Sawa.
Kwa hivyo kusujudu ni tendo la kunyenyekea mbele ya Mungu.
Sawa.
Ndio naona Qur'ani inasema hivi katika hii Qur'ani 18:22. 18 mstari wa 22 hapa inasema hivi,
Ndio.
Ni 22:18, samahani, 22:18. Inasema hivi. 22:18 Qur'an inasema hivi: Je, huoni ya kwamba Mwenyezi Mungu kinamsujudia kila kilichomo mbinguni na kilichomo ardhini, na jua na mwezi na nyota na milima na miti na wanyama na wengi miongoni mwa watu. Unaona, kwa hivyo wanyama wanasujudu, miti inasujudu.
Okay.
Kwa hivyo miti
Hapo bila hata kunieleza najua miti haiwezi kuweka kichwa chini
hakuna siku miti utaona imeinama hivi.
ikapata sijida ile.
Hakuna siku. Kwa hivyo mimi hoja yangu ilikuwa kwamba kusema kusujudu ni kuinama flat.
Okay. Okay.
Hiyo sasa hiyo ndio ni kinyume.
Tunaendelea hapo. Kumbuka bado tunajibu swali kwamba tunalinganisha vitu tunavyofanya Wakristo, tuone manabii wanafanya.
Twende tu. Mimi swali nimejibu. Swali nimejibu.
Manabii umesema wanaingia na kuomba kwenye ndani ya nyumba, ibada ile inayofanyika mle ndani. Kama hivyo umesema moja ni kuomba na nyingine umesema kusujudu.
Maana ndio.
Kuna nyingine?
Sasa ninataka nikuonyeshe sasa katika nyumba ya Mungu ambaye ina ibada. Nyakati wa pili 5 mstari wa 13. Nyakati wa pili 5:13 inasema hivi: hata ikawa wenye pada na waibaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana. Kwa hivyo katika ibada ya Mungu kuna waibaji wanaomsifu Mungu katika njia ya nyimbo.
Okay.
Hiyo ni ibada. Kwa hivyo tunapata kuna maombi na kuna nini?
Nyimbo.
Kuna nyimbo ambazo ni za ibadani.
Ndio. Ndio.
Alafu kutoka katika ibada hiyo kuna zaka, kuna sadaka ambazo inatolewa katika ibada ili ibada ikamilike. Alafu kuna mahubiri. Kwa hivyo katika kanisa hayo maneno yanakuwa ndani, si tendo moja, kwa sababu leo Waislamu ili watuambie wanafanya ibada kama mitume, wanatuambia wanainama. Hiyo tendo moja peke yake.
Wanatawaza kabla kuingia.
Sasa habari ya kutawala
Wanavua viatu kwa sababu kumbuka kuna neno ile kwamba mahali hapo ni patakatifu, vua viatu. Kwa hiyo unapofika patakatifu popote lazima utoe viatu.
kwanza, hakuna mahali kidogo tu kidogo tu.
Ila naona tunaondoka kwenye msingi wa hili somo.
Sasa
So msingi wetu ni manabii, dini yao, yani vitendo wanavyovifanya, tuone kwamba Wakristo wanavifanya ili tujue kwamba hawa manabii walikuwa
huyu anaunyaunya.
Siumii, ila nakumbusha ili
Wakristo.
Ngojea niulizwe maswali nijibu.
tuende na muda. Alafu baadaye
Tunarudi sawa.
Utakuja kwako, utakuja kwako.
nitauliza.
Sawa.
Sasa
Ndio.
hakuna aya kwenye Qur'ani ama kwenye Biblia inayosema katika nyumba ya ibada watu watoe kiatu.
Ndio. Ndio. Okay.
Na ikitolewa leo simulizi, mimi nakuwa Muislamu.
Ndio. Ndacha.
Na ahidi, si yako hapa?
Ndio.
Na katika ibada, nyumba ya ibada.
Kwamba katika ibada. Sawa. Sasa kumbuka nataka tusiingie sana kwenye Ukristo kabla.
Naomba nijibu hilo swali la sasa hivi kwanza kabla hajapoa.
Kabla halijapoa hilo. Sawa, lakini nataka tumalize.
Kidogo kabla hajaenda kujibu.
Sawa. Basi sawa.
Unajua mimi najua kwenye ataenda.
Sawa.
Hata Biblia tu ile Biblia ya Kiafrika hakuna mahali ingine ataenda.
Sawa, sawa, sawa.
Hata hiyo nitaitumia pia.
Sawa.
Ni hiyo tu utaenda hapo.
Nitaitumia. Hata hiyo nitaitumia, wala
Haya, sawa, tuendelee.
Hakuna mahali ingine.
usinitishe kwamba niache.
Ni iko hapo, hakuna
Usiniache.
Sawa, tuendelee.
mahali. Hakuna mahali ingine atakayeenda.
Tuendelee, ndaacha ujanja.
Haya, sawa. Uone kama siendi.
Sasa mimi nasoma 3:5.
Sawa.
3:5 kitabu cha Kutoka inasema, naye akasema usikaribia hapa.
Ndio.
Vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Okay.
Si msikiti na si kanisa.
Okay.
Alikuwa amesimama katika nchi takatifu.
Okay.
Ambaye anaambiwa vua kiatu.
Kiatu.
Sasa nchi si ni hapa Tanzania si ni nchi.
Ndio.
Sasa hiki kiatu ambaye kama ni hicho alitoa akaweka nchi nyingine.
Hapana.
Maana hiyo nchi ndio ilikuwa takatifu, itaki kiatu.
Ndio.
Kwa hivyo kiatu kilitolewa kikawekwa nchi nyingine.
Nchi hiyo inamaanisha hiyo ardhi hapo unapokanyaga.
Inasema hivyo, haijasema hivyo ni nchi takatifu. Sasa alikuwa na kanyanga wapi hapo?
Kuna ile andiko linasemaga akaanguka mpaka nchi. Nchi si tunamaanisha ardhi chini.
Sasa haisemi hivyo, ngoja
Unamkwamisha huko.
Sawa.
kidogo. We tulia. Anasema usikaribie hapa.
Okay.
Si ati ni kuinama anainama. Ni mahali anaenda, usikaribie hapa, vua viatu vyako.
Okay. Ndio.
Vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo umesimama ni nchi takatifu.
Ndio. Okay.
Amesimama tayari ama anaenda hapo?
Amesimama.
Na akona kiatu, anatakikana atoe kiatu hapo amesimama.
Amesimama.
Na hapo amesimama ni patakatifu.
Patakatifu.
Hiyo kiatu alitoa akaweka wapi?
Maana kilibaki eneo hilo hilo.
Na hapo alisimama ni mahali nini?
Hapo hapo.
Sasa ndio inakuja katika Yoshua 5 mstari wa 13.
Ni patakatifu.
Ili sasa hapa ndio sasa maneno inatakikana kueleweka vizuri. Yoshua 5 mstari wa 13 inasema hivi: ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia. Akavua nini?
Macho yake na kuangalia
Na Musa aliambiwa vua nini?
viatu.
Na Yoshua anaambiwa vua nini?
Macho.
Sasa alivua macho akatoa.
Okay. Sasa hiyo unamaanisha ina maana nyingine kwamba unaweza ukasema tafsiri.
Vua ina maana nyingine, si lazima.
Rudia andiko hilo tamu hilo. Ngapi?
5:13 Yoshua. Andika. Inaona wewe ni mwanafunzi mzuri.
Akavua.
Mimi na maana.
Sasa akavua kidogo kidogo.
Maliza.
Mimi hapa niko na vitabu vinavyoonyesha kwamba Muhammad akisali alikuwa anasali na viatu.
Ndio. Okay.
Hakuwa anatoa viatu, alikuwa anasali na viatu.
Okay.
Na hakuna mahali Waislamu wameambiwa mkienda msikitini toeni kiatu. Ako hapa atatoa. Sasa mimi nafikiri majibu yako mimi nimetoa.
Sawa, majibu yetu tulikuwa tunataka hayo. Sasa turudi hapa kwako Mbogo. Kwanza umesema hapa hapa kuna majibu na maswali yake hapa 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 kwanza. Alafu baadaye hapo ndo nitawauliza swali la ujumla moja.
Atoe sasa nisijibu sana.
Kwanza kuna kabla swali langu ile haijasahaulika la kwanza kwamba Ibrahimu alikuwa dini gani?
Ndio.
Sijajua kama amejibu, amesema dini gani?
Amejibu kwamba wale walikuwa na roho ya Kristo, kwa hiyo hao walikuwa Wakristo kwa sababu wenye roho ya Kristo ni Wakristo. Ndio akasema.
Hayo aliyoyatoa kwenye maandiko au ameyatoa kichwani? Kwamba hao ni Wakristo, limetoka kwenye andiko.
Hao ni Wakristo, kasema maana ya Wakristo ni wale wenye roho ya Kristo. Hiyo kasema.
Nasema kasoma kitabu akasema yeye, ila maandiko, ngoja kwanza.
Kasema ama kasoma?
Wewe ametoa kwamba roho na akaenda Qur'ani sura ya 17 aya 85 kwamba Uislamu hauhusiani na roho.
Mimi nimesoma bwana.
Akachanganya hayo mambo. Kwanza jibu la kwamba Ibrahimu alikuwa Mkristo, haya hakuna. Wala hata Yesu amesema roho.
Amesoma, amesema roho.
Walikuwa na roho. Hakuna neno walikuwa Wakristo.
Huyu hajaandika, wacha nirudie maana
Ngoja kwanza, kabla ya kurudia.
Okay.
Utakuja huko.
Sawa.
Hilo nalikumbusha na wasikilizaji wajue kwamba kwanza hajajibu. Yeye ameungaunga maneno kwa sababu walikuwa na roho wa Kristo, wamechunguza chunguza, walikuwa na roho wa Kristo, maana yake ni Wakristo. Maneno yao kwenye
Ametoa na maelezo kwamba Waislamu ambacho hawajui ni kwamba Kristo, kuna maandiko kabisa, maandiko ya kwenye Biblia kwamba Wakristo, yani yule Kristo mwenyewe alikuwepo kabla hata ya huyo Musa.
hiyo ni maelezo yake. Ngoja kwanza. Kabla ya maelezo ya Uislamu. Ngoja.
Kwa hiyo wale walikuwa wamejazwa huyo roho wa Kristo, ndio maana ni Wakristo.
Kwa hiyo mimi kwanza nasema Ukristo kipindi Yesu yupo mwenyewe, Ukristo haukuwepo, nitathibitisha. Kwa hiyo maneno ya kaungaunga, hayo maneno ya kuungaunga, hatutaki maneno ya kuungaunga, haya hana.
Moja, tuendelee.
Yako tuone.
Tukaja kwenye hoja ya kuhusu kwanza alisema kusilimu, kwamba mtu ili asilimu lazima atamkishwe shahada. Sio lazima, kwa sababu hata mimi mwanangu, hata nimezaliwa sijasilimishwa. Mimi nimezaliwa nikiwa ni Muislamu. Ila ili utamkishwe shahada ni wewe kutoka kwenye dini fulani kuingia kwenye dini fulani.
Kama ilivyokuwa kwa Hadija.
Kwamba wewe ametoka dini fulani akaingia dini fulani. Lakini hoja ya msingi ni kwamba
Ina maana sasa hapa inaonekana Hadija na Mtume hawakufunga hata ndoa ya Kiislamu.
ngoja kwanza. Wamefunga ndoa.
Mtu anaweza akafunga ndoa ya Kiislamu kabla ya kuwa Muislamu.
Ngoja. Usichomeke maswali mengine kwanza, tutapoteza.
Haya, sawa, tuendelee mbele.
Hilo swali liweke, utaliuliza baadaye.
Sawa, sawa.
Ila hii tusie nikahama nikajibu hilo nikahama maswali ya msingi ambayo yaliwekwa.
Sawa.
Kwanza uthibitisho wa kwamba wa manabii walikuwa Wakristo haupo. Kwanza haupo, maneno ya kuungaunga.
Hilo moja umelikataa. Sawa.
Jambo la pili akasema kuhusu swala mpaka asilimishwe. Akasema hiyo sio lazima.
Sio lazima.
Sio lazima kwa sababu hata mimi sijasilimishwa.
Okay, ni kwa yule ambaye hakuwa Muislamu.
Hata mwanangu hajasilimishwa. Ila anayehama kutoka dini nyingine, maana yake anayezaliwa kwanza anazaliwa akiwa Muislamu. Haya nimeyazungumza awali. Kwa hiyo anakuja akibatizwa ndio amezaliwa Muislamu, nilishasema huko awali.
Sawa kabisa. Hata Ndacha amezaliwa Muislamu alisema. Sawa. Sawa.
Kuhusu hoja ya anasema kuna hoja ya nini? Akasema kwamba kuna ni wazao wa Ibrahimu.
Ndio.
Swala la uzao wa Ibrahimu haimaanishi kuwa ni Ukristo. Sasa kalisema sawa kwamba hao ni uzao,
Hilo kweli kalisema.
Nikasoma.
ngoja kwanza.
Ndio.
Ila sasa hawa wanaowazungumza hao kwa mujibu, naomba hiyo Biblia ya Afrika sasa. Siendi kule kwanza ulikosema. Kwanza nataka hapa atanisaidia baadaye.
Ndio.
Biblia ya Afrika, hebu tusome Mwanzo 16.
Ndio.
Mwanzo 16. Mwanzo 16.
Biblia ya Afrika.
Biblia ya Afrika 16.
Hiyo.
Ehe.
Mstari.
Tunasoma hapa.
Okay.
Nasema habari ya Ibrahimu. Nasema Mwanzo 19, 16. Baadaye Abraham mtoto. Aha. Hebu naomba unisaidie hivi viandishi vidogo sana. Sasa nataka upo.
Sawa, nianzie wapi? Niweke tu kalama kidogo.
Hapana hata anzia hapo.
Abrahamu mtoto wa mjakazi hawezi kuwa mrithi wake.
Endelea.
Hata hivyo Mungu atambariki Ishmaeli na kumfanya babu wa taifa kubwa, Waarabu wa jangwani.
Aha.
Hiyo ndiyo sababu Uislamu unamuheshimu Abraham. Ni wazi kutokana na simulizi hili kwamba ndoa ya mke mmoja ilikuwa jambo bora hata kati ya Waebrania wa zamani.
Ndio.
Lakini ndoa ya wake wengi mitala ilivumiliwa mpaka watu wa nani. Naendelea.
Inatosha hapo hapo.
Sawa.
Kwanza alikataa kwamba Ismaili sio Mwarabu. Alikataa hilo. Akasema kwa nini? Kwa sababu hilo nakumbusha watu wasije wakasahau huko.
Ndio.
Asema Ismaili sio Mwarabu. Akasema Ibrahimu sio Mwarabu. Tukaweka hoja kwamba Ibrahimu alikuwa ni mtu wa Uru Kaldayo. Kusoma pia katika kitabu cha Yoshua kule. Kwamba alikuwa ni mtu wa kabila la Uru Kaldayo. Lakini kaja hoja kwamba tumeona huku kwamba Biblia ya Afrika inawahusisha, labda atuambie Waislamu waliohusishwa hapa sio Waislamu sisi.
Okay.
Na imetaja Waarabu, Waebrania.
Na imetajwa Waebrania. Ndio.
Kwa hiyo nikasema Waebrania, hata Musa kaitwa Mwebrania, lakini ni tukio la kuhama, Musa alihama.
Okay. Na hii hapa imesema na kumfanya babu wa taifa kubwa, Waarabu wa jangwani, yani watakuwa kwamba ni Waarabu wa jangwani.
Unaona? Ndio. Ndio maana neno Arabu ina maana ya jangwa. Kwa hiyo Waarabu pia wana makabila, kuna Makureishi, kuna nani, Bani Hashim, Bani nani. Kama unavyosema Waisraeli, unaposema Waisraeli kuna Benjamini, kuna Gadi, Naftali, Yuda, Zabuloni. Kwa hiyo sikiliza kwanza.
Ndio.
Hoja ya msingi kwanza, huyo alikataa kwamba Ismaili sio Mwarabu, lakini Ismaili ni Mwarabu na baba yake ni Mwarabu, ni mtu wa Uru Kaldayo, Iraki. Ndio maana nikataka atuambie leo kwamba je, kule Iraki wanakaa Makonde ama Wakikuyu? Hakujibu hilo. Kwa hiyo hoja ya msingi kwanza nimefuta hilo.
Kwamba Waarabu wa jangwani. Nataka nikusaidie hapa hapa mwalimu. Tumesema Waebrania wanaitwa Waebrania kwa sababu ya tabia ya kuhamahama.
Matukio
Hapo naniambia Waarabu ni watu wanaokaa jangwani.
Waarabu ndio
Ni watu wanaokaa jangwani, na Arabu manake jangwa.
ni jangwa. Arabu yenyewe asili ya neno Arabu ni maana ya jangwa.
Waarabu
Unaposema Waarabu ndio wale makabila yaliyokuwa, kwa sababu hata hapo Ibrahimu sehemu hiyo ilikuwa katika jangwa la Parani, ni Parani hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni jangwa eneo hilo, na hata Ibrahimu kaishi maeneo hayo.
kwa
Kwa hiyo kabla Ibrahimu hajahama, kwa sababu Ibrahimu ameishi katika maeneo hayo, na ndio Ismaili eneo hilo akawa anajifunza Kiarabu, kwa sababu mtoto anapozaliwa anapelekwa shule.
ndio. Okay.
Kwa hiyo walikuwepo watu eneo lile. Kwa hiyo kwanza tunafuta ile kwamba sio Waarabu. Sasa
Sawa, sasa mwalimu, mimi nitaka hapo hapo turekebishe kwamba hawa walikuwa ni watu wa jangwani. Yaani Waarabu manake watu wa jangwani, lakini wenye makabila yao.
Waarabu tumeleta maana, tunaleta maana.
Kama vile Waisraeli wanavyoitwa Waisraeli, lakini wana makabila yao ya Benjamini.
Na ndio maana kule sema Waarabu, kwa maana Waarabu tunaposema Waisraeli, kama tunavyosema Waisraeli yapo makabila 12.
Watu wa jangwani. Ndio. Ndio.
Lakini tumesema Waisraeli, wana wa Israeli ni makabila 12.
Ndio, wana wa Yakobo.
Wana wa Yakobo. Kwa hiyo tumekuja katika maana kama inayofanana na wana wa Israeli.
Ndio.
Kwa hiyo hoja ya msingi kwamba Ibrahimu hakuwa Mwarabu, hiyo hoja ya uongo. Kwa hiyo na ndio maana tukija kwa Ismaili alikuwa naye ni Mwarabu, na ndio maana akajifunza Kiarabu kwa sababu ni Mwarabu.
Okay.
Na ndio maana hata ukijua Kiingereza lipo somo la Kiingereza.
Sawa.
Kwa hiyo hoja ya msingi kwanza ni pointless. Hoja ya msingi nyingine, tukaja kwenye hoja ya kusujudu.
Ndio. Ndio hapo, hiyo ndio imewekwa tatu.
Nadhani hapo
Kifurifuri, kifudifudi na kupiga magoti, zote ni kusujudu.
Kwanza hayo ni maneno ya uongo kwamba kupiga magoti hakutoa, haya ametoa maelezo ya kichwani.
Okay. Okay.
Hebu naomba tusome kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 3.
Nyakati wa Pili sura.
Nataka kitabu ndio kiseme, sio maneno yake ya mdomoni.
Okay.
Naam.
Sawa. Ngoja nikusomea hapa Nyakati.
Sawa.
Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili anasema hivi.
7:3.
Nyakati wa Pili 7:3. Mambo ya Nyakati wa Pili 7 mstari wa 3 anasema hivi.
Anasema
Wana wa Israeli wote walipoona ule moto ukishuka, utukufu wa Bwana ulipokuwa katika nyumba, wakasujudu kifudifudi mpaka sakafuni, wakaabudu wakamshukuru Bwana. Nafikiri niishie hapa hapa.
sawa. Kwa hiyo kumbe kusujudu ili ipatikane ibada hapo ya swala ni kuanguka kifudifudi sakafuni.
Ndio. Ndio.
Wakaabudu. Kwa hiyo hoja ya kwamba kusujudu hata ukinyoosha magoti ukifanya hivi umelala kama mtoto mdogo, sijui kama mtoto mdogo sio anayesubiri nini, huo ni uongo. Na hoja nyingine ya msingi,
Ngoja kwanza mwalimu hapa hapa. Wakasujudu kifudifudi.
Kifudifudi.
Kwamba hakuna namna nyingine ya kusujudu zaidi ya kifudifudi, kwamba hatuwezi kuikuta kwenye Biblia.
Kusujudu, ukisikia kusujudu ni kifudifudi.
Kwamba hatuwezi kumkuta mtu mwingine amesujudu bila kuwa kifudifudi.
Kusujudu labda awe na dharura, labda mgonjwa kwamba anaweza akaswali juu ya kiti, huyo anaweza akasujudu kwa ishara.
Ndio.
Kwa anaruhusiwa kisheria kwa mujibu wa mafundisho kwamba huyo labda ni mgonjwa
Ndio.
Na kifudifudi kukaje?
hawezi kuina. Ngoja kwanza. Kifudifudi, yani tafsiri yenyewe iko wazi, sakafuni,
Kifudifudi lakini ni kichwa, lakini sio tumbo.
sio tumbo, ni kichwa, yani una
Ni magoti yaguse chini na kichwa kiguse chini.
Ehe, kwa hiyo hili hapa ndio inayokusudiwa. Hata ukiwa umepiga magoti chini bado hujasujudu. Kwa hiyo ili usujudu
Sawa, mwalimu huyu hapa hapo aliunganisha kwenye Qur'ani kwamba wanaomsujudia hapo tulikuwa tunahesabu labda kifudifudi ambaye anaweza kufanya kwa usahihi zaidi ni binadamu. Tukaona kuna jua, mwezi na miti.
ndio.
Hiyo inagongeshaje kichwa chini?
Vizuri. Kwa mujibu wa miti, na ndio maana Mwenyezi Mungu amesema kila kiumbe amekifunulia ibada yake. Miti inasujudu.
Lakini kusujudu lazima iwe kifudifudi.
Kusujudu kwake, ipo miti ambayo inaweza ikainama, ipo.
Ndio.
Na hata ukitaka siku nikutolee ushahidi, naweza kukupa hata kwa picha. Mbao miti. Na ndio maana miti unaweza ikasujudu kwa hata ukija upepo.
Ndio.
Mti unaweza ukafanyaje ukasujudu.
Kusujudu sawa.
Na sio lazima iguse chini kwa sababu huo ni mti. Na ndio maana nikasema hata binadamu akiwa na dharura sio lazima aguse paja la. Lakini kwa mujibu wa aya hiyo, maana yake unapoambiwa sijida ni hii inayokuwa hapa. Sijida hii kwenye magoti.
Lazima kichwa kiguse chini ndipo
Lazima kichwa, na kiujumla ni viungo 7.
Okay.
Vinatimia kwa binadamu ni viungo 7.
Ndio.
Maana yake kuna viganja viwili, bapa la uso, magoti na huku nyayo huko za vidole.
Lakini cha msingi hapo tunavyojua kwa vyote vile tumbo halitagusa.
Tumbo haligusi.
Wala kifua wala kidevu.
Akigusi ni chini hapo. Kwa hiyo hoja ya msingi, na ndio maana sijida inakuwa hapa, sio tumboni wala kwenye magoti. Kwa hiyo hoja ya msingi, kingine ambacho amekidanganya, akatolea mifano akasoma, ndio maana nikauliza umesoma andiko gani?
Ndio.
Lengo langu nilikumbushe kama point. Akasoma kitabu cha Yoshua sura ile ya 5, hapana, kuna aya amesoma kitabu cha Kutoka sura ya 5, ya 3 aya ya 5.
Ndio. Ndio.
Naomba unisomee.
Nisomee hapo mwalimu, umeshaita.
Haya. Sasa ili kuna swali ulimuuliza, sio nchi, akasema nchi sio nchi, akasema kama Tanzania hapa si nchi.
Ndio. Nchi ni kama Tanzania.
Kwamba hivyo viatu aviweka nchi.
Mimi nilikuwa namaanisha nchi ni ardhi, yeye akasema nchi ni kama Tanzania au Misri pale alipokuwepo huyo mtu.
Ndio alivyosema.
Ndio.
Sikiliza haya inasemaje sasa.
Sawa.
Sasa sikiliza, mimi nasoma lugha ya Kiingereza.
Sawa.
Alafu tuangalie kwamba nchi ni kama eti uswali 3:5 hiyo hiyo.
Hiyo ni ngapi? Na mimi niendelee kufunua. 3:5 nini? Mambo ya Nyakati.
Hiyo Kutoka.
Kutoka 3:5. Sawa.
Anasema, and he said, draw not nigh, hither, put off. Hapa labda nitumie Kiingereza chepesi.
Sawa.
Your shoes from, nasema from of your feet, for the place where thou standest is whole ground.
Ndio.
Kwa hiyo kilichokusudiwa hapo ni ardhi hapo chini, kama ulivyomuuliza swali.
Sio country wala nation. Sio country wala nation.
Sio nation wala country hapo. Kwa hiyo pia aliongopa hilo.
Nafikiri
Hilo aliongopa. Kwa hiyo kwa mujibu wa hapo,
Ndacha mwalimu, wakati tunaendelea nataka nimwambie hivi Ndacha. Atatuambia kuna sehemu yoyote watu wamefanya kifurifuri au kwa magoti wakawa wamesujudu, alafu ya pili ni kuhusiana na hiyo la nchi. Sawa, tuendelee mbele.
Kwanza hili ninachotaka isipotee.
Ndio.
Yeye alikataa sio nchi, lakini hapa kwa mujibu hapa ni ardhi.
Alisema lazima iwe nchi, lazima iwe kama ni Misri au Tanzania, sio ardhi.
Yaani akasema kama ingekuwa ni kuvua viatu isingekuwa vivua, sasa ameviweka nchi wapi sasa?
Sasa alienda kuweka Libya.
Ehe. Sasa hoja ya msingi kwamba hapo imekusudia ni nchi ardhi, ndio maana inasema holy ground ni hapo alipokanyaga. Kwa hiyo hoja ya msingi kwanza nimefuta hiyo, aliongopa.
Sawa.
Kwa hiyo ni pale pale ipo kanyaga. Ikaja hoja, akaja kwenye Yoshua 5:15.
Okay. Ndio.
Naomba tuisome hiyo Yoshua 5:15. Unaona ufunue wewe sasa.
Yoshua 5:15.
5:15.
Sawa.
Nifute uongo mwingine huo aliozungumza hapo.
Okay. Yoshua 5:15 inasema hivi. Nikusomea hapa, inasema huyo kamanda wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo simamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo.
Kuna aya amesoma akavua macho. Nataka umalizie hapo.
Hii sioni huko.
Kuna aya amesoma akavua macho, akasema mtu anavuaje macho?
Mwalimu Ndacha atatusaidia mwenyewe au tusaidie moja kwa moja hii.
Si 5:13.
Soma 13 hapo.
13. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akainua macho yake na kuangalia juu.
Unaona?
Akaona ghafla mtu mmoja mwanaume amesimama amemkabili, naye alikuwa na upanga uliofutwa mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, we u upande wetu au upande wa adui zetu?
Tulia sasa hapo nikuonyeshe point.
Ndio.
Unaona alichojichanganya. Huyu kuna Biblia imesema Yoshua akavua macho yake. Kuvua maana yake ni kuinua.
Akainua.
Na ndio maana tungeenda kwenye Kiingereza hata angeng'ang'ania huko huko. Tungeenda kwenye Kiingereza ilikuwa ni raised up his eyes. Kwa hiyo aliinua macho. Sasa akasema kuvua. Haikuwa kuvua. Kwa hiyo alitaka apotoshe ile namna kwamba kuinua macho, kwamba amevuaje macho, ndio akamaanisha swala la kuvua viatu.
Okay.
Kwa hiyo hoja ya msingi nyingine akaja akasema Muhammad aliswali na viatu, ipo hadithi.
Ndio. Ndio.
Lakini viatu hivyo kusudiwa ni hufu. Hufu kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, yani katika fiqh, kwamba hufu unaweza ukaswali navyo.
Ni nini hufu?
Hufu ni viatu, yani ni soksi za ngozi.
Na tupe haya.
Ngoja kwanza.
Si tueleze.
Ngoja kwanza.
Ndio.
Hufu ni viatu
Kama soksi za ngozi.
kama soksi za ngozi ambazo ndio walikuwa sana wanavaa, na hata leo mpaka leo Waarabu wanavaa. Mfano hata leo kilichokusudiwa kwenye kuto kuswali na viatu, kwa sababu kiatu kinafanyaje?
Ndio.
Kinakanyaga najisi.
Okay.
Kwa mfano, vipo viatu ambavyo vinaweza vikatumika msikitini tu.
Ndio.
Na ndio maana hata baadhi ya misikiti, hasa ukienda Uarabuni, kuna viatu ambavyo vinatumika ndani tu. Hata mfano viatu ambavyo havikanyagi najisi, ambacho kinachozuia swala isiswi ni kitu ambacho umekivaa kikiwa nini na najisi. Kwa hiyo hoja ya msingi kabla ya kwenda huko, mama sitaki kung'ang'ania huko, aseme oh, labda kafanya hivi kafanya hivi. Hoja ya msingi inakuja hivi.
Ndio.
Kwa mujibu wa Qur'an, ukisoma Qur'ani sura ya 20, ngoja tuisome.
Ndio. Ndio.
20, twende kwa Musa hapo.
Ndio. Qur'ani sura 20.
20, Musa anaambiwa avue viatu, hii ni amri.
Ndio. Hapo tuko 21. Sawa. Okay.
Aha. Nimesema ni 20.
20.
Sura Twaha asema Musa, tuanzie palipofika kaitwa. Nianzie 11. Qur'an sura 20 ya 11. Nitaenda katika tafsiri moja kwa moja. Na bismillahir rahmanir rahim. Basi alipofikia akaitwa, ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako, basi vua viatu vyako, hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa. Kwa hiyo hoja ya msingi ya sisi kuvua viatu ni sehemu takatifu. Yaani sehemu takatifu, na viatu vinaokusudiwa maana yake viatu ambavyo vinakanyaga najisi. Kwa mfano hata leo mimi naweza nikavaa viatu nikavaa na soksi. Na ndio maana naweza nikavua viatu nikabaki na soksi, kwa sababu na uhakika soksi hazijakanyaga najisi.
Na unatawaza vipi? Kwa sababu Muislamu kabla ya swala huwa anatawaza.
Natawadha.
Na soksi.
Hapana, utawazi na soksi. Na ndio maana aya inasema utaosha miguu yako, hajasema utaosha soksi yako. Ila
Utaosha alafu utazivaa sasa.
nikiosha naweza nikavaa au nikaosha nikaacha. Nasema mfano nikiwa labda mfano mimi nina swali, naweza nikaja nimevaa viatu, udhu wangu ninao. Sina sababu ya kutia udhu tena. Kwa hiyo naweza nikawa nikavua viatu nikabaki na soksi. Na ndio maana utakuta viatu mlangoni, naye kasema, na hata hebu soma hiyo Kutoka 5 hiyo ya Afrika. 5:3.
Kutoka 3:5.
3:5 Kutoka. Maana kasema ataenda Afrika. Sasa unataka nisiende? Sinataka watu waelewe. Kwanza nimeanza na Qur'ani sura 20, nimeanzia 11. Kwa hiyo huku ni Qur'ani inasema Musa anapewa amri Muislamu mwenzetu huyo, vua viatu. Kwa maana sehemu uliyosimama ni sehemu takatifu. Huyo akasema nchi takatifu ni nchi Misri, si wapi? Uongo mtupu hapo.
Kutoka 3:5.
Inasemaje?
Kutoka 3:5 inasema hapo Bwana akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako.
Soma maelezo yake, soma maelezo chini 3:5.
3:5 maelezo.
Maelezo yake.
Maelezo ya 3:5 yanasema vua viatu. Tendo hili linaelezea utakatifu wa mahali katika uwepo wa Mungu.
Kwanza vua viatu, weka alama hapo hapo tuendelea.
Ndio.
Vua viatu, tendo hili ni tendo inaelezea mahali utakatifu katika uwepo wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Endelea.
Hakuna mtu anayestahili kusimama mbele ya Mungu
Endelea.
kwa sababu sisi wote ni wadhambi.
Endelea.
Hali hiyo ilikuwa pia mang'amuzi Isaya.
Ya Isaya.
Endelea.
Kwa Waislamu kuvua viatu bado ni ishara ya kawaida ya heshima wakati wanaingia msikitini.
Msikitini. Kwa hiyo sisi tunavua viatu, hata Biblia yake inakubali.
Okay.
Kwanza ni tendo la heshima wakati wa kuingia wapi?
Msikitini.
Na sina uhakika kwamba huyu viatu hata kitandani anavyo. Kwa sababu ya heshima ya kitanda chake, huyu atakuwa anavua viatu kitandani. Huyu hata kama hajatoa andiko, kitandani atakuwa anavua. Ila kanisani, kwa sababu sio sehemu takatifu, ni sehemu yoyote tu unaweza ukaingia, kwa sababu Biblia inasema maandiko ukisoma kule kwenye Wakorinto kwamba kanisa, Paulo anauliza kwamba katika kuagiza haya si wasifu, mnakutanika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana mnapokutana haiwezekani kuwa mtu kutoa kile chakula chake, kwa maana huyu ana njaa na huyu amelewa. Kwa hiyo watu pia wanaweza wakafanya kanisa kama sehemu baa tu. Lakini na uthibitisho wa kusema hili kwa sababu yeye mwenyewe amenukuu, hakuna kanisa, kanisa ni hili na kanisa sio jengo.
Moja.
Sasa mimi naweza nikasema kwa hiyo kanisa halina tofauti na baa, kwa sababu kanisa kwa mujibu wa Biblia sio jengo.
Ndio.
Kwa hiyo kanisa sawa tu na baa, watu wanaweza kukaa, kuna meza, kuna viti, watu wanakaa wanakunywa, na Paulo kazungumza hivyo. Kwa hiyo hoja ya msingi kwanza, waambie Wakristo wenzio wasitumalizie viwanja. Kwa sababu kama kanisa ni moja, mbona mnatumalizia viwanja Tanzania? Kwa hiyo hoja ya msingi kwanza,
Nafikiri hapo labda kidogo aidha umeelewa au ni makusudi alichosema kanisa ni wale watu wanaokusanyika na linavyojengwa ni ile miili ya watu ambayo ndiyo mawe.
nimeelewa sio jengo. Nasema hivi kwa maneno yake, na amerekodiwa na watu wanaona live, kwamba amesema kanisa sio jengo, na mimi nikakubali.
Ndio kwamba kanisa sio jengo, sio jengo linalojengwa na matofali, ni miili ya watu.
Ndiyo. Kwa hiyo haya sawa, mimi sijakataa hiyo mili ya watu, kwa sababu kanisa kwa mujibu wa Biblia ni mkusanyiko wa watu, sijakataa hilo, namuunga mkono.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo mimi ninachowaambia kwamba waambie Wakristo wenzie wanaotumalizia viwanja, kwa sababu kanisa sio jengo matofali. Wasimalize viwanja Tanzania, watu waachie tujenge misikiti. Kwa hiyo hoja ya msingi ni hapa ni kwamba kuhusu hoja ya kusujudu, tumeona kwa mujibu wa nyakati ni paja liguse chini.
Ndio. Ndio.
Na hoja nyingine ya msingi ni kwamba tumeona pia katika hoja ambayo ya wana wa Ibrahimu.
Anarudia.
Ndio.
Sasa naomba usome Emprimato, nimalizie hoja yangu hapo.
Imprimato ni nini?
Emprimato Biblia. Biblia Emprimato. Galatia 4:1, yani 4 shuka chini pale.
Galatia 4.
4:1. Nimeweka alama kidogo hapa. Ndio hiyo Galatia.
Hii Timotheo.
Hiyo usifunike, nenda kwenye Galatia sasa. Na hiyo nitaitaka.
Okay. Wakolosai,
Galatia.
Wagalatia hapa 4.
Shuka chini hapo kwenye maelezo.
Maelezo inasema hii ni maelezo ya 3:17 Galatia.
Ndio 3:10.
Mungu alitoa ahadi kwa babu za Israeli bila kuwadai kushika Torati.
Unaona maandiko haya yanasema hapo ufafanuzi chini kwamba Mungu alitoa, rudia tena hapo, nataka watu waelewe.
Mungu alitoa ahadi kwa babu za Israeli bila kuwadai kushika Torati.
Mungu alitoa ahadi kwa babu za Israeli bila kuwashika, kuwadai washike Torati, yani sheria.
Kuwadai washike Torati. Wayahudi husadiki kuwa hakuna wokovu ila kwa kushika Torati.
Wayahudi, sikiza Wayahudi, Wayahudi wanaamini hakuna wokovu ila kwa kushika nini?
Torati.
Torati. Endelea.
Kwa hivyo walitaka kuwashurutisha Wakristo wapagani kushika Torati.
Kwa hiyo wakataka kuwashurutisha Wakristo wapagani.
So,
Kwa hiyo kuna neno jana hapo, Wakristo wapagani ndio.
kuna Wakristo wapagani. Kuna Wakristo wapagani. Ndio.
Yaani hapo ni wapagani, kwa sababu naona jana mmebezi ile 11 11:26 akasimama pale. Hamna, wale pale Antiokia ndio waliwaita wapagani, alafu akaleta hoja kwamba Waislamu mbona nao wanatuita Waislamu? Si Qur'ani imetuweka wazi kwamba kwa wale wanaojiita kwamba sisi ni Wakristo tulichukua, nyinyi mmejiita wenyewe. Kama wewe unaitwa Ndacha, mimi nikikuita mimi ndio nimekuita. Mimi sinafuata unapoitwa. Kwa hiyo wale Antiokia ndio walianza kutamka wanafunzi wa Yesu waliitwa Wakristo.
Okay.
Na Wakristo maana yake wafuasi, sio dini bado. Kwa sababu hebu Timotheo ile 4:1 hiyo ambayo niiweka huku 4:1 niwekea alama.
Ile okay.
Timotheo 4:1.
Timotheo 4:1 anasema hivi,
4:1. Soma aya.
basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani.
Tulia kwanza. Roho anena waziwazi kwamba nyakati za mwisho watu watajitenga na imani, tutajua hapo.
Ndio. Wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya nani? Ya shetani.
Ya mashetani.
Endelea.
Kwa unafiki wa watu wasemao uongo,
Kwa unafiki wa watu wasemao uongo,
wakichoma moto dhamiri zao wenyewe,
wakichoma moto dhamiri zao wenyewe,
wakiwazuia watu wasioe
wakizuia watu wasioe,
na kuwaamuru wajiepushe na vyakula
wakawaamuru wajiepushe na vyakula.
hivyo ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukurani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli.
Aya, shuka chini sasa hapo. Maelezo. Sikiliza sasa kitu Inasema
Maelezo 4:1 nasema, katika siku za mwisho watu wengi watamwasi Kristo na dini yake.
naomba sasa hapo parudie vizuri. Katika
Katika siku za mwisho watu wengi watamwasi Kristo na dini yake.
Kristo ni nani kwa mujibu wa mafundisho?
Yesu
Yesu. Kwa siku za mwisho watu wengi watamuasi Kristo na dini. Kwa hiyo Kristo ni Yesu, lakini bado na dini yake.
dini yake. Ndio.
Dini yake inaitwaje? Baadaye nataka Ndacha atatujibia. Hii dini ya Yesu inaitwaje? Kwa sababu Kristo ni Yesu, dini yake inaitwaje ili asiwe Muislamu? Ni baadaye huko atakuja atatujibu. Kwa hiyo tunaona kwamba unaposema Kristo bado sio dini.
Ana dini yake.
Huyu Kristo ana dini yake, hiyo dini yake ili asiwe Muislamu. Na nathibitisha kwa sababu kuna vitu atavikimbia kwenye Noble Quran. Naona bado nivimalizie kabisa kwa sababu atavikimbia.
Ndio.
Jana alisema Wakristo
Umekuja umejipanga.
nimekuja vitani. Nimekuja vitani.
Umekuja vitani vizuri sana.
Na ndio maana kuna vitu ambavyo navilazimisha na jana.
Na hii ya Kristo na dini yake nimeipenda zaidi kwa sababu Mwalimu Ndacha ameniambia kwamba wanaomfuata Kristo ndio wa Kristo, na Kristo alikuwepo kabla hata ya Musa. Lakini Kristo kwa hapa, kwa hii Biblia niliyosoma, ni kwamba ana dini.
Ana dini.
Na kuna mtu ambaye anamfuata, kuna watu wanamfuata huyo Kristo ambao ndio wa Kristo, lakini Kristo naye ana dini yake.
Ana dini yake sasa atatuelekeza.
Ndacha atatuelekeza hapo.
Kwa hiyo tunaona hapo kuna Kristo ambao ni Yesu, alafu kuna dini.
Ndio.
Atatuambia baadaye. Sasa sikiliza, kuna kitu ambacho Ndacha yeye The Noble Quran leo anaweza asiguse. Sasa na mimi kwa sababu nimepania na jana alidai, leo nikaja nazo mbili, lazima tuitumie. Naomba nisome Qur'ani sura ya, nianze kwanza sura ya 3 aya ya 52.
Ndio.
Naomba na yeye achukue The Noble kama atataka kupitia, akitaka, lakini simlazimishi.
Sawa.
3:52. Kuna vitu hapa nataka nivifundishe alivipotosha. Inasema aya 52. Bismillahirrahmanirrahim. Niende kwenye tafsiri moja kwa moja hii ya The Noble Quran, niache aya kwa matini ya Kiarabu.
Sawa, tuache.
Ifupishe. Nasema, then when Isa, Jesus, came to know of their disbelief. Maiki yako inanziba kidogo. Anasema then when Isa, Jesus, came to know of their disbelief, he said, who will be my helpers in Allah's cause? Anasema kisha Isa, Nabii Isa hapo anatajwa alivyogundua ukafiri wao. He said, akasema, who will be my helpers in Allah's cause? Kwamba nani msaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Ndio.
Alhawariyun. Kwa hapa nitalazimika kidogo nirudi kwenye matini kwa sababu ya kuifundisha hapa, anataka kijulikana. Anasema Bismillahirrahmanirrahim. Falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qal alhawariyun nahnu ansarullahi amanna billahi wa ashhadu bi annana muslimuna.
Okay.
Nimesoma kwenye matini huko, kuna kitu nataka kikumbukwe hapo. Sasa hapa tunaambiwa baada ya Nabii Isa kuona ukafiri wao, akawauliza sasa alhawariyun, wanafunzi, the disciple.
Ndio.
Anasema help, nani atakuwa wasaidizi wangu? Neno yule answar, maana yake ambao waliokusudiwa Kristo ni wasaidizi, sio dini.
Ndio. Saidizi. Manaswa.
Maana jana niling'ang'ania kwamba answari naswara maana yake ni Wakristo, akiwa anamaanisha ni dini.
Manaswa.
Hapana, neno hilo naswara ina maana ya Wakristo kwa maana ya wafuasi, yani wasaidizi, sio dini. Kwa hiyo nataka tulipi
Ile Qur'an tulikuwa tunasoma jana tuliona kuna neno kabisa wa Kristo. Sijui lakini labda atajibu.
ndio hiyo ya naswara ni Wakristo, lakini sio dini.
Atajibu.
Wakristo kwa maana ya wasaidizi hapo. Ndio neno hili lina maana hiyo. Ndio maana kaja The Noble Quran, sababu alidai ili tuonyeshe ufasaha wa lugha hapo. Al-Hawariyun, the disciple, said we are the helpers of Allah. Sisi ni wasaidizi. Anasema Al-Hawariyun, anasema nahanu ansarullahi.
Ndio hao waliokusudiwa. Nahnu ansarullah, sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, the helper of Allah. We believe in Allah. Kwanza tunamuamini Allah, yani Mwenyezi Mungu, and be a witness that we are Muslim, kwamba na tunashuhudia kwamba sisi ni Waislamu. Kwa hiyo hakuna kwamba walikuwa Wakristo kwa maana ya dini hapo, kwamba hao wanafunzi wa Yesu nao wanashuhudia kwamba walikuwa ni nani? Ni Waislamu. Kwa hiyo nilichokusudia kwamba neno anaswara hapa ina maana Wakristo kwa maana ya wafuasi au wasaidizi. Naenda sasa sura ile ya 5 aya 111. Kwanza nimeonyesha kwanza ile naswara. Manaswara hapo ina maana gani? Haina maana ya dini ya Wakristo hapo. Maana nataka ajigambe hapa. Uzao ujifiche mimi. Mimi nakufumua tu huko. Anasema naenda katika aya ya 11.
Yaani kwa maana hiyo ngoja niwarahisishie kabisa watazamaji ambao waliona jana na wanaona leo. Tulisoma tukaona imeandikwa Wakristo, na hapa tumeona imeandikwa Manaswara, ambayo anasema Manaswara ndio ni Wakristo, lakini sio Wakristo wa kumaanisha wa dini, yani sio Wakristo wale wa kufuata Kristo.
Sio kwa Kristo kwa maana ya dini.
Okay, sawa.
Yaani kwa maana, ndio maana nikaanza kule Kristo na dini yake. Kwanza watu wajue kwamba kuna Kristo ambao ni Yesu afu kuna dini yake. Kwa hiyo kuna kuja kwa wanafunzi kwa maana nao wathibitisha wao dini gani. Kwa hiyo kwa mujibu hapa anasema and when Allah revealed to al-Hawariyun, na pindi Mwenyezi Mungu alipowafunulia wanafunzi, the disciple of Isa, Jesus, alipowafunulia wanafunzi wa Isa to believe in me and my messenger. Kwanza waniamini mimi Mwenyezi Mungu na huyu mtume wangu, yani mjumbe wangu ambao ni Isa.
Okay.
Anasema they said, wakasema, we believe, tunaamini, and be a witness that we are Muslims, kwamba ushuhudia kwamba sisi ni Waislamu. Kwa hiyo aya alizotaka kutumia jana akataka kuaminisha na akadai the Noble Quran, na ndio maana leo nimeing'ang'ania, leo hawezi kuigusa kwa sababu ningeiacha huenda watu wangesema labda the Noble Quran ndio kitu ambacho kilikuwa kinauangamiza Uislamu.
Ndio.
Kumbe hii the Noble Quran ndio inamwangamiza Ndacha na uongo wake, kuonyesha kumbe hata wafuasi wa Isa, yani Yesu, kwa sababu kakubali ni Yesu, Isa ni Yesu, kwamba walikuwa ni Waislamu.
Sawa.
Sasa yeye atoe andiko kwamba wafuasi wa Yesu walikuwa dini yao ni Ukristo, atoe. Kwa sababu tumeona kwa mujibu wa Ukristo, Wakristo pale ni wapagani, na hoja ya msingi hakuna nabii Mkristo, andiko hilo hakuna, ila ya kuungaunga tu kwamba walikuwa na roho ya Kristo. Sasa wakiwa na roho ya Kristo, kwa hiyo hoja ya msingi hapo imethibitisha kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa ni Waislamu, Muhammad alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu na watu manabii wote walikuwa Waislamu.
Sawa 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 mwalimu, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa.
Hiyo ndio hoja ya msingi.
Tunaenda kwa Mwalimu Ndacha, lakini nitamani nijibiwe zile hoja kifupi kifupi, kwa sababu mimi mwenyewe nina swali langu ambalo bila kuuliza hilo swali naona nitaumia sana juu ya utume alivyopewa Muhammad.
Sawa, utauliza.
Sawa.
Sawa, sawa.
Na ndio maana akaja akamsilimisha Bi Khadija. Nafikiri hayo baki nayo.
Haina shida.
Nitakuja niulize kwa sababu hilo swali katika maswali yote, hilo swali huwa sijibiwi lenyewe, huwa anajibiwa tu kwa kuonyeshwa kwenye Biblia kwamba mbona na hapa ameitwa hivyo, kwa hiyo na hapa si ndio. Haya.
Sawa, utakuja tu, hamna.
Twende. Mwalimu Ndacha, mimi nataka nije moja kwa moja. Tuna swala lile la mtu apige magoti au kifudifudi au amesujudu, lakini hapo tumeona Yesu ana dini yake. Yesu, yani huyo Kristo ana dini yake. Hayo maswali hayo. Na hapo sasa ametuthibitisha kuhusu wanafunzi. Wanafunzi wale tuliosoma jana tukasema walikuwa Wakristo. Tumeona hapo kwamba kumbe Wakristo ni manaswara, yani wasaidizi tu, lakini dini yao ni Waislamu. Twende kwanza na hizo.
Kwanza bwana mwenyekiti, nafikiria kwamba siwezi kubabaika na ninapomsikiliza mwenzangu hapa Mbogo, ni kama kwanza alikuwa ameshasikia ile video na akawa amekuja akiwa amejihami ya kwamba anakuja kujibu hizi hoja.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Sawa, na kajibu kweli.
Na kwa sababu sasa tuko naye hapa, anaweka mikwara, anasema siwezi kuguza hii Qur'ani, nitaiguza.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwanza naiweka hapo, nitaiguza.
Sawa.
Na ile hoja nitaweka hapa kwa hiyo Qur'ani, ukiwa mwenyekiti ambao hautakuwa na upendeleo utaniambia.
Ndio.
Wacha kwanza ikae hapo kwanza.
Sawa.
Ya pili, Mbogo, tulipokuwa tunaanza, tulianza na maelezo ya Qur'ani, ambaye baadaye alikuja akasema si vyema kuacha maneno ya Mungu na kufuata mambo ya mtu.
Ndio. Ndio. Ndio, na kufuata maelezo. Nayo aliyosoma mle mle ndio.
Na alisikuwa amesoma mule mule.
Ndio.
Sasa amekuja akachukua kitabu hiki akasoma kwenye maelezo.
Ndio. Ndio.
Watu wataitega na imani.
Ndio.
Imani. Kuitaja imani ni kuacha
Hiyo ilikuwa ni aya, lakini sio maelezo kwanza. Kwa ni aya hiyo.
Kidogo kwenye aya ndio kulisoma kwenye maelezo.
Tumesoma tukaenda na maelezo.
Ulisoma aya halafu kaja kwa maelezo.
Alafu nikaenda maelezo.
Ndio.
Sasa mimi nasoma aya.
Ndio.
Aya inazungumzia kujitenga na imani.
Ndio.
Kwa hivyo imani katika Biblia tunafaa kujua, ndio tujue watu wanajitenga na imani gani,
Okay. Okay.
sababu imani ndio hoja katika hiyo kitabu cha wa Timotheo wa kwanza 4.
Ndio. Ndio.
Sasa imani katika Biblia itajieleza kile ambayo watu watakuja kujitenga na imani ni nini. Inasema hivi katika kitabu kinaitwa Waraka wa kwanza wa Yohana, Waraka wa kwanza wa Yohana, Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4 na mstari wa 5. Inasema hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Wenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ndio imani ambayo watu watajitenga nayo siku ya mwisho.
Imani. Okay.
Imani inasema hivi, tunaanzia mstari wa 4.
Yeyote aminie? Ndio.
Maana ile Timotheo inasema siku za mwisho watu watajitenga na imani.
Ndio. Ndio. Sawa. Sasa imani ni ipi?
Hiyo ndio point. Sasa imani hiyo yetu sasa ni ipi ambayo watu watajitenga nayo?
Imani ni ipi? Ndio. Nayo. Sawa.
Inasema hivi, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Ndio.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Kumbuka imani ambayo inashinda ulimwengu ni hiyo imani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Ni Yesu.
Kwa hivyo imani yetu
Hapo sasa ndo unakuwa na imani. Naamini kwamba namkiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Mwokozi.
mwana wa Mungu, hiyo ndio imani. Siku za mwisho watu watajitenga na hiyo imani.
Sawa, sawa. Okay, wataanza sasa kufuata yale mafundisho ya roho zidanganyazo, mafundisho ya uongo
Zidanganyazo ambaye atapinga imani ye, na imani yetu ni Yesu mwana wa nani?
yetu wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo Kristo na dini yake, imani yake ni nini?
Kristo na imani yake.
Imani.
Kristo siwezi kujua kwa sababu ndio.
Kidogo tu hapa, imani hiyo sasa
Imani ya kwetu sisi ni kuamini kwamba yule Kristo ni mwana wa Mungu.
ni mwana wa Mungu.
Kristo anaamini nini ndio nakuja kwako.
Tutaenda sasa kwa tuna Yohana 10:36.
Ndio. Kujitenga. Ndio.
Yohana 10:36. Yohana 10.
Imprimato hiyo hiyo.
Hiyo hiyo tu mimi nasoma aya, mimi sisomi maelezo.
Okay.
Sisomi maelezo. Sisomi maelezo haya hapa mimi. Ninasoma tu imprimato aya inasema hivi 10:36. Inasema hivi. 36 ndio hii hapa inasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Okay, hata yeye mwenyewe alijishuhudia.
Alishuhudia hiyo imani.
Okay.
Kwa hivyo Yesu amekuja kutangaza imani, kutangaza watu waamini nini?
Kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Na imani yetu ni kuamini Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Hiyo ndio imani ya Wakristo.
Okay.
Sasa nirudi sasa.
Ndio.
Mbogo akakuja akasema watu wanaitwa manaswara.
Ndio.
Nataka nikuambie, naam.
Kabla huko mwalimu, Yesu sasa dini yake basi sasa ni ipi?
Mimi maelezo hakuna, mimi maelezo kusema Yesu ana dini yake, wakati yeye katika aya Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ndio. Ndio.
Mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ndio.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio.
Kwa hivyo Yesu yeye ndiye njia.
Okay.
Wanayemfuata yeye wanafuata njia hiyo.
Ndio. Ndio.
Na kufuata Yesu ni kufuata mafundisho yake.
Sawa.
Na hiyo ndiyo njia.
Sawa. Yesu sasa kwa sababu hafati dini ya Yesu, maana yake tutaikataa kutoka kwenye imprimato. Itakuwa sawa na huyu aliyesema mtume akuja na dini.
Mwenyekiti wa msimamizi, kwa kuna kitu naomba kwanza
Gani? Kidogo tu.
Ndio.
ina maana Ndacha leo anakataa maelezo, anakataa, athibitisha kwamba
Ya kwenye imprimato.
Nataka tu mimi ile kitu ambayo nataka.
anakataa. Anayakataa.
Yale unayakataa.
Leo unayakataa maelezo.
Unajua kidogo,
Hapo hapo tu hapo.
Jana uliyasoma.
lakini wewe huyu mimi akiongea simuongei, siongei.
Nakumbusha.
Sawa, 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 wewe nyamaza.
Mimi nakumbusha.
Mimi nataka nithibitishie anakataa kule.
Nimekukumbusha wewe. Ngoja kwanza, nimekukumbusha wewe, sikumtaka huko.
Unaona mimi
Sawa.
Wewe kama mwenyekiti.
anapoongea na nyamaza.
Nimekubali, twende sasa.
Na nyamaza
Haya, sawa.
Ngoja atanijibu mpaka mwisho.
Sawa.
nikiongea asiongee.
Sawa, sawa. Mbogo nyamaza.
Asiongee.
Anijibu mimi anakataa.
Mimi najibu kwanza kidogo.
Ndio.
Aya, tunaongelea aya ambayo inasema ya kwamba watu watajitenga na imani.
Za kwenye Biblia. Sawa.
Mwelezaji wa aya anazungumza ya kwamba watu watafanyaje?
Watajitenga na imani, lakini akasemaje na dini ya Yesu?
Dini ya Yesu, dini.
Ya Kristo na dini yake.
Ndio. Sikiliza, kwanza kitu ya kwanza, dini kwa mujibu wa Biblia ni njia.
Ndio. Okay.
Ni njia. Kwa hivyo njia, Yesu anasema mimi ndimi njia.
Ndio.
Na Yesu anafundisha mimi ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Na imani yetu ni kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Watakaojitenga na imani ni wale wamejitenga na imani ya gani?
Yeah.
Ambaye Yesu amefundisha.
Ndio.
Na Yesu anasemaje? Sasa tunasoma.
Lakini hapo kwanza tujamalizana na hilo, tunaruka hilo. Nataka tumalizane na hili. Yesu ana dini yake. Dini yake ni ipi? Lakini hapo tunazungumzia hayo ninayoyasema mimi yapo kwenye Biblia Imprimatur, lakini katika maelezo. Tuyakatae maelezo au tuyakubali maelezo?
Kwanza, kitu ya kwanza, mimi na ili tupate maelezo yanatakikana kuendana sawa sawa na aya. Maana yule anaweka maelezo anaeleza aya.
Ametudanganya, amesema ukweli.
Ameeleza aya, anasema ukweli.
Amesema ukweli kwamba Yesu ana dini yake.
Sikiliza kwanza kidogo.
Ndio.
Tunatakikana kusoma aya alafu tusome maelezo.
Ndio.
Aya inasemaje?
Amesema watu watajitenga na imani.
Imani ni dini.
Imani sio dini, ni ile kuamini kwenyewe.
Kwani dini ni nini?
Dini ni njia ya kumwelekea Mwenyezi Mungu.
Njia hiyo ni nini? Si imani?
Ndio imani yenyewe.
Si ndio?
Sasa Yesu ana dini.
Kidogo tu, kidogo tu, twende pole pole.
Sawa, Mbogo mimi sitaki unijibu, Mbogo sitaki uongee.
Inshallah tu.
Mbogo mimi sitaki uongee.
Nafurahi.
Ninachotaka kujua kwanza, yale maelezo pale yameonyesha kwamba Yesu ana dini yake. Kristo kwanza niliulizwa swali, Kristo ni nani? Nikasema mimi ni Yesu. Kristo na dini yake. Dini ya Kristo ni ipi?
Unajua kuna kitu moja mwenyekiti nataka ufanye.
Ndio.
Kwanza tukubaliane ya kwamba dini ni imani.
Sawa.
Ni mfumo mzima wa imani.
Tukubali. Ndio.
Ambao nimekuambia hivi, imani yetu sisi wa Kristo ni kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Ni kuamini kabisa.
Sawa eh?
Na imani ya Kristo sasa ndio.
Na Yesu kidogo tu. Na Yesu naye kufundisha kwake, anafundisha mimi ni mwana wa nani?
Ndio. Wa Mungu.
Wa Mungu.
Sawa.
Anapoambia watu, anawaambia nifuateni.
Ndio. Sawa.
Yeah.
Okay.
Kwa hivyo Yesu hakuna mahali ati ana dini nyingine anaambia watu fuateni ile.
Okay.
Anaambia watu fuateni, ndio haya.
Kwa hiyo sasa basi nijibu tu kwa kifupi.
Yeah.
Dini ya Yesu ni ipi?
Ni yeye mwenyewe. Anaambia watu nifuateni. Kwa sababu kama angeambia, kama kuna mahali tukipata Yesu anawaambia watu kueni Waislamu ama kueni Wayahudi, Yesu wakati wote anawaambia watu nifuateni.
Sawa. Sasa nataka nikulinganishie na andiko moja ambalo nimekuwa nikilirudia sana. Lile andiko linalohusu Ibrahim. Ibrahim aliambiwa nyenyekea, yeye akanyenyekea.
Ndio.
Yesu anasema jitieni nira yangu jifunze kutoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mnyenyekevu. Manake hiyo ndiyo imani yake Yesu Kristo.
Nani? Unyenyekevu si tabia yake.
Sasa nilinganishia hayo maandishi mawili alafu nieleze.
Sasa mimi ile kitu ambaye nataka kusema ni ya kwamba kuhusu dini ni imani, ni mfumo mzima wa imani.
Okay.
Kwa hivyo tunapoambiwa Waislamu, kuna ule mfumo ambao ni Uislamu. Uislamu si kibox fulani kiko mahali kinaitwa Uislamu.
Ni mfumo, mienendo, utamaduni, mila.
Ni ule mfumo mzima ule wa mafundisho. Ule yale mafundisho tu. Unajua hiyo yote inafundishwa na hiyo mafundisho.
Sawa.
Ukifuata ile mafundisho tunakuwa Islam.
Sawa.
Unajua unakuwa Muislamu kwa mafundisho yale.
Sawa. Sawa.
Sasa ni nini kinakufanya wewe uwe Mkristo?
Okay.
Ni unapokubali ambaye kile ambaye Yesu anasema.
Ni kufuata. Okay.
Yesu kile ambacho anasema, anasema mimi ni mwana wa Mungu, na anasema nifuateni. Kwa hivyo Yesu hakuna mahali anasema dini yake ni hii, hakuna.
Okay. Okay.
Sasa anasema nifuateni na andiko liko.
Okay.
Kwa hivyo haya yule akisema watu watamjitenga na imani wakikataa dini ya Yesu, ni kile Yesu anafundisha.
Okay, dini ya Yesu ni kile Yesu anafundisha.
Anafundisha. Na Yesu anafundisha ya kwamba watu waamini ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu na imani yetu ni hiyo. Kwa hivyo wale wamejitenga na dini ya Yesu ni wale wamekataa Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo mimi sijakataa maelezo. Sasa ile kitu ambaye watu huwa wanafanya makosa, bwana mwenyekiti, ni kuweka dini kama ni kiboksi.
Sasa. Ndio.
Dini ni kama kitu fulani kimeubwa mahali fulani kiko. Lakini tutakapoongea tukisema dini ni mfumo mzima wa kile ambacho kinafundishwa. Ukisoma hii Qur'ani uamini yale yako hapa na mafundisho yote ambayo Muhammad anafundisha, ndio sasa unakuwa Muislamu kwa sababu utafuata hayo.
Ndio.
Sawa eh? Sasa ukikuja kwa Yesu, Biblia inasema kwamba haya yote yameandikwa ili mtu yoyote aamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na kuamini hivyo apate uzima. Hiyo ndio dini.
Okay.
Huo ndio mfumo mzima wa imani. Tuko pamoja eh?
Okay. Ndio.
Kwa hivyo dini ya Yesu ni hiyo. Mtu yoyote ambaye ana imani hiyo ndio ako kwa dini ya Yesu.
Okay.
Si Yesu hakuna mahali aliambia watu kuweni Waislamu. Tukubaliane. Mimi si, unajua kuna ile kujibu unataka ushinde kwa sababu ya kitu fulani. Mimi sitaki hiyo. Mimi nimejibu ya kwamba hata nipelekwe wapi wa mahakamani.
Natamani yale maelezo ningeyasoma tena, sijui unaweza kunisaidia kufunua hapo hayo maelezo ili nione je, nimeelewa hicho ulichonifundisha.
Shika hapo usome. Ni hivyo kabisa.
Kitu uwe fair.
Alafu huyu unajua na umauma kwa sababu unajua
Yaani umekuwa mpole leo kwenye hoja hiyo. Endelea bana.
Katika siku za mwisho, hiyo ni 4:1. Katika siku za mwisho watu wengi watamwasi Kristo
Na
Na?
na dini yake.
si ndio kabisa. Sasa subiri, wacha kurudi.
Ah, sawa.
Kristo ni nani?
Kristo ni Yesu.
Dini ni nini?
Dini ni imani.
Si ndio? Kwani imani yetu ni gani?
Sasa manake Kristo ana dini yake.
Si ndio? Si yeye anafundisha kidogo tu.
Inaitwaje?
Unajua wewe unacheka, unaweka mchezo, usiweke mchezo.
Jana wewe ulizungumza live ukasema ni dini ya Kikristo jana.
Kwa mambo ya Mungu tafadhali. Tafadhali sikiliza. Naomba hivi tusiweke mchezo.
Ndio. Sawa, hapo sasa nakuja mimi nilivyoelewa.
Lakini wacha na huyu anyamaze.
Naachana na mambo yenu yote.
Sasa wewe niongee na ongea na mimi.
Sawa, naongea na wewe vile nilivyoelewa, na nafikiri kuwa watazamaji wanaweza kuwa wameelewa hivyo kwamba Kristo ana dini yake.
Kabisa. Naam.
Sasa kwa ulivyonielekeza wewe, dini ya Kristo ni hii ambayo tunaifuata sisi, hii ndiyo yake. Yaani ni sawa tuseme Kristo ana gari.
Aliyofundisha kwa dini
Gari tukipanda ile gari la Kristo, sio kwamba yeye atapanda gari lingine, ni ile ile ya kwetu.
unajua kitu ya kwanza. Sikiliza kidogo.
Ndio.
Dini si gari kama vile unavyosema.
Ndio. Natolea mfano tu.
Tunasema kwamba dini ni mfumo mzima wa mafundisho.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Ndio Muhammad anasema ya kwamba Uislamu ni dini yangu.
Okay.
Anasema hivyo kwa sababu pia yeye ana huo mfumo.
Hata Mbogo hapa anaweza kusema Uislamu ni dini yake.
Ni dini yake.
Okay.
Sawa eh? Sasa hiyo dini si kiboksi fulani kiko pale.
Okay.
Ni mfumo mzima wenye umefundishwa na Uislamu.
Sawa.
Yesu naye dini yake ni nini? Ni kile anafundisha.
Okay. Sio kwamba yeye anajifunza kuelekea kwa Mungu.
Hakuna mwingine anafunza Yesu. Ati Yesu kuna mfumo fulani anafuata. Yesu mwenyewe ndiye anayefundisha.
Ndio mfumo.
Ndiye mfumo mwenyewe. Sasa wale wanafuata mfumo huo sasa, wale wamekataa hiyo ndio wamejitenga asi ya dini ya Yesu.
Wameasi. Okay.
Hiyo ndio jibu kamili ndugu yangu. Kwa sababu Yesu kile anafundisha hakuna, unajua kama Yesu angekuwa na mfumo fulani ambaye anaofuata, angetuambia tufuate huo mfumo. Lakini Yesu anapofundisha watu wote anasema nifuateni mimi.
Mimi jitieni nira yenu mjifunze kutoka kwa maana mimi ni mnyenyekevu.
Mjifunze kwangu. Kwa hivyo hiyo kitu Yesu anafundisha hiyo ndio dini.
Okay.
Wale wamejitenga na hiyo, wamejitenga na dini ya Kristo.
Sasa nataka kabla hatujaenda mbali sana. Mnyenyekevu kwa Waislamu, mnyenyekevu ndo Muislamu. Hapo sasa tunaweza tukasemaje? Kwa labda hilo sasa nataka leo uwafundishe Wakristo.
Unajua wacha
Je, wao sio Waislamu? Kwa sababu tukisema wao sio Waislamu manake wao sio wanyenyekevu.
unajua hiyo ni lugha.
Okay.
Si mambo ya dini.
Leo nataka ufundishe kwa uhuru kabisa. Nipo tayari kupata dakika 3 au 4.
Kwa mfano, kitabu cha Wakorintho wa pili 10 kuanzia 1 inasema, mimi Paulo niliye mpole na mnyenyekevu.
Ndio. Ndio.
Waislamu ukiwauliza atakwambia si Muislamu, lakini ni mnyenyekevu.
Okay. Ndio.
Si ndio eh? Kwa hivyo si kusema mtu ni mnyenyekevu, si kusema kwamba kila mnyenyekevu ni Muislamu. Hata kwa sababu jina limetafsiriwa na hapo kwamba Uislamu ni mnyenyekevu.
Okay.
Sawa eh? Hata mimi ni mnyenyekevu.
Okay.
Sasa mimi ni Muislamu.
Si ndio, si ndio ulizaliwa hivyo anasema.
Kwanza mimi sikuzaliwa nikiwa Muislamu. Anasema.
Mbogo alisema.
Anasema ni Bogo anasema hakuna mahali ametoa.
Jana ulisema sisi tulikuwa wapagani au wote ni wapagani, uliniambia kitu wapagani.
Nimesema hivi, nilisema hivi kwa mujibu wa hii Qur'an, hii Biblia hii inasema ya kwamba yule ambaye si Myahudi ni mpagani.
Ndio. Yahudi ni mpagani.
Kwa hivyo kwa sababu mpagani ni asiyekuwa Myahudi.
Okay. Okay.
Ndio muktadha huko kwa hii.
Okay.
Hata sasa ameisoma. Akasema Wakristo wapagani.
Ndio. Hata hapo kweli iliandikwa hivyo kwamba ndio.
Siliandikwa hivyo, Wakristo wapagani ni Wakristo ambaye si Wayahudi. Lakini hapa kuna Wakristo Wayahudi katika hiyo maelezo.
Okay. Wakristo wapagani ni Wakristo ambao sio Wayahudi. Nafikiri Mbogo hiyo ipate, usinijibu lakini ipate tu hivyo.
Kuna
Wakristo wapagani na Wakristo Wayahudi.
Wakristo Wayahudi na kuna Wakristo wapagani.
Sawa.
Na nikakwambia hata Luka mwenyewe tulisoma naye maelezo ya kwamba Luka hakuwa Myahudi, alikuwa mpagani, kwa sababu wasiokuwa Wayahudi walikuwa wanaitwaje?
Ndio. Alikuwa mpagani. Wapagani.
Wapagani. Hiyo ndio jibu katika hii Qur'an.
Paulo sio mpagani kwa sababu alikuwa Myahudi.
Yeye alikuwa Myahudi.
Okay.
Unaona eh? Lakini wasiokuwa Wayahudi hata sisi tungeitwa kama ikiandikwa tukiwa hapo. Hata sisi tungeitwa wapagani, hata Bogo huyu angeitwa kwa sababu si Myahudi, si Myahudi.
Si Myahudi.
Sasa naomba ile vitu zote amesema hapa sasa.
Tupo pale sasa, turudi sasa pale kwenye Qur'ani ambapo wewe jana uliniambia kwamba kulikuwa na Wakristo kwenye ile Qur'ani tuliyoisoma jana.
Haya sasa tunasoma hapa.
Ndio.
Wale watu ambaye wamemsikiliza Bogo wamemshangaa.
Kwanza ile ametusomea kwa Kiingereza, sisi tutasoma Kiswahili au nayo ni ya Kiingereza?
Si ndio ya Kiingereza hii? Ni yake tu, ni yake tu ndio tunaisoma.
Ya Kiingereza. Tusome hiyo hiyo. Sawa.
Ndio hii.
Okay.
Hii ni Noble Quran.
Ndio.
Na amesema amekuja na mbili.
Na jana ulikuwa unataka sana Noble.
Nilikuwa nahitaja hii sana.
Ndio.
Inasema all people of scriptures do not accept the limit.
Ndio.
Sasa hapa hii Noble Quran hii. Si ndio sini yake hii?
Ndio. Ndio.
Shika, shika niko.
Soma maliza kwanza.
Shika kidogo. Kuna kile nataka hapo.
Okay.
Wewe nayo una shida na matatizo gani? Si Noble Quran.
Ndio.
Haya sasa tunakuja hivyo tu.
Ni hiyo hiyo.
Ni hiyo hiyo tu haya.
Okay.
Sasa hapa nataka unisomee. Si ni Noble Quran.
Ndio.
All people of the scripture.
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 Anaitwaje?
Christians.
Christians.
All people of the scripture, kwa kwenye mabano Christians, do not exceed the limits in your religion.
Kwa hivyo mimi hoja yangu jana ilikuwa ya kwamba hawa watu wa scripture si Waislamu. Si goja, si Waislamu mwenyekiti.
Ngoja. Mimi anaiacha ya kwako, ninazo mbili.
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Okay.
Hapa imesema all people of scripture wanaitwaje?
Wakristo. Ya Kikristo maana.
Wana dini yao.
Haijataja dini ya Kikristo hapo.
Imesema hivi.
Eh?
Unajua mimi
Soma sasa hapo.
People of the scripture, Christians, do not exceed the limits in your religion.
basi kwenye dini yao simbuli.
Kwenye dini yao, in your religion. No say of Allah aught but the truth.
Kwa hivyo tukubaliane.
Ndio.
Watu wa scripture ni nani?
Ndio. Ni Wakristo wana dini yao.
Na wana dini yao.
Dini ya Kristo.
Subiri sasa hapo.
Ndio.
Ndio nimrudishie hoja yangu ya jana.
Sawa.
Hoja yangu ya jana. Tumeshakubaliana watu wa vitabu ni Wakristo.
Wakristo. Ndio.
Sasa tukarudi katika ile 3:99.
Ndio.
3:99 Qur'an inasema iko wapi?
Lakini wakati tunaendelea kusoma, wakati ipi hii hapa?
Hii hapa hii.
Wakati unaendelea kunisomea
Isisahaulike hiyo, nijibu hiyo.
Na
hilo neno lisaulike kwamba huyu alikubali kwamba ni Wakristo, lakini hao Wakristo wanamaanisha wasaidizi, sio Wakristo wa dini.
Kristo wasaidizi wafuasi, sio dini.
Tuendelee. Haya, tuendelee mbele kwanza.
kwanza alisoma pale akasema manaswara.
Ndio.
Ndio.
Manaswara ni Christian, si Waislamu.
Sawa.
Si Waislamu.
Kwani mimi nimekataa? Mimi sijakataa.
Manaswara ni wafuasi wa Kristo.
Ndio.
Hiyo ndio maana yake. Wafuasi wa Yesu.
Wasaidizi wa Kristo. Yes.
Kwani wasaidizi nini? Wafuasi wa Kristo.
Ndio.
Wafuasi wa Kristo wanaitwa manaswara.
Ndio.
Christians.
Hiyo alikubali, lakini akasema lakini sio kwa maana ya dini.
Hiyo ni maneno yake.
Okay.
Mimi nimesoma.
Hiyo ni maneno yako. Sasa mimi nasoma, unajua labda hizi Qur'ani ziwe zinalingana, zinagongana.
Soma maneno yangu.
Maana okay.
Zote lete hiyo ya kwako nitumie ya kwako hiyo tuone kama kuna tofauti.
Nakupa saa hii.
Alete hiyo ya kwako nitumie.
Sasa hivi sio kesho.
Quran. The Noble Quran.
Sio kesho.
Watu wa kitabu huku tumeona ni Wakristo.
Tulikuwa tunasoma. Iko wapi?
The Noble Quran.
Ngoja kidogo. Si nombo. Tunasoma hapa.
Itakuwa hapa labda.
Noble leo haina kazi.
Ndio hii. Ndio hii sasa.
Wewe soma tu. Mimi sikatai kitabu.
Ngoja ndugu yangu. Na usiweke mzaha. Unajua hakuna kitu kibaya.
Sawa.
Mimi nikiongea,
Sawa.
Siweki mzaha.
wakati mimi naongea, mimi nakuacha unaongea. Sasa nikiongea unarumwani kama unaumwa sijui nini nakuuma.
Sawa. Sawa, twende.
Si ukae.
Nafurahi.
Twende.
Haya, angalia sasa hapa.
Ndio.
Ni hiyo hiyo. Hii tumesoma 5, hii 5:47, 5:47, 5:47 ndio hii.
Hiyo unasoma kitabu gani watajie watu tu. Hiyo The Noble Quran.
Sawa kidogo.
Okay.
Ngoja nataka wajue unasoma kitabu gani?
Kidogo ndugu yangu. Hii inasoma Qur'ani tafsiri ya Barwani.
Ya barua soma.
Na ndio tulisoma jana.
Sawa, sawa, sawa.
Soma.
Ndio tulisoma jana.
Soma.
Sawa.
Sasa tunasoma hivi 5:47 ndio hii.
Ndio. Mwalimu, kaa vizuri kidogo kiti hicho. Umekaa upande sana. Hivyo, sawa.
Hivyo hapa 5:47 ndio hii.
Ndio.
Anasema na wahukumu watu wa Injili kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake.
Ndio. Sawa.
Watu wa Injili.
Ndio.
Sasa tukaja hapa tukasema, tukasoma hapa. Na sisi tuliwaamurisha wafuasi wa Isa.
Ngoja kwanza, mimi nataka kieleweke.
Kidogo tu.
Unasoma maelezo, unasoma aya, watu wajue.
Si nimesoma.
Anasoma aya na maelezo.
Nimesoma haya maelezo.
Sasa utaje, na kwa sababu huku kuna maelezo
Sawa.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
uliyakataa huku.
Sawa.
Na huku uelezo unasoma maelezo, nitakapo kujibu.
Mimi siwezi kataa maelezo, wewe ndio ulikataa, si mimi.
Mimi nimekataa maelezo.
Wewe umekataa.
Wewe umekataa Imprimatur umeikataa.
Si ugoje nitakuja hapo uone ukikataa saa hii. Sijamaliza.
Amekubali mwisho.
Mimi sijakataa maelezo.
Amekubali mwisho.
Sijakataa. Au yeye ndiye alikataa, si mimi.
Mimi nimekataa mimi.
Amekubali.
Singoje tu ninarudi saa hii.
Sikatai mimi kitabu wewe.
Na ukumbuke mimi maelezo yale narudi.
Sawa.
Naomba lile aliyosema aniulize asije kalikwepa tena, aniulize
Narudi kwa ile maelezo, kwa hiyo ngoja kidogo.
Sawa.
ile jambo alilosema hapo.
Sawa.
Unajua utu. Haya, sawa. Na sisi tuliwaamurisha wafuasi wa Isa, yaani watu wa Injili, wa Kristo.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Okay.
Wa Kristo.
Sawa.
Sasa mimi ni Mkristo.
Ndio.
Sawa eh? Tukiwa wengi tunaitwa Wakristo.
Ndio.
Na sisi ni watu wa Injili.
Wa Injili
Na watu wa scripture wanaitwaje kwa mujibu wa ile aya tumesoma na wewe?
ni Christians.
Christians. Kwa Kiswahili Wakristo.
Wa Kristo.
Sasa katika Qur'ani hii 3:19 sasa.
Ndio.
3:99.
Ndio.
3:99. 3:99 ndio hii hapa.
Ndio.
Njoo baba.
Inasema, oh, ninyi 99 99, samahani, 3:99. 99 ndio hii.
Ndio.
Inasema hivi, sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Ndio. Ndio. Okay. Hapo sasa nimepata kitu. Kwa nini mnawazuilia watu njia ini ya Mwenyezi Mungu?
Unaona eh? Watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu
Watu wa kitabu ni okay.
ni Wakristo na wana dini ya nani?
Maanake wana dini ya Mwenyezi Mungu.
Si ndio?
Hiyo ndio basi, na wameitwa Wakristo na wafuasi wa Yesu.
Wakristo.
Wafuasi wa Yesu tumewaamrisha watu wa Injili ni watu wa Kristo, ni wanaswara.
Ndio. Ndio.
Sawa eh? Sasa hawa wanaswara sasa wana dini ya Mwenyezi Mungu, lakini wanazuilia watu.
Ndio. Ndio. Okay, kuna sawa, kuna baadhi ya maandiko nasomaga kwamba watu wanasema msiwahubirie watu fulani, msiwahubirie watu fulani, mnabaki na injili peke yenu.
Mnawazuilia watu na nyinyi ndio mko na njia ya Mwenyezi Mungu, ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Sasa tunapokuja hapa sasa,
Kwa nini?
Asisahau swali lake kwangu.
Sawa.
tunapokuja wewe nyamaza.
Sawa.
Nataka hilo swali ulete huku.
Unaumuumwa nini wewe? Unaumuumwa. Alafu hapo kumbuke hapa kuna hadithi ambayo inasema waende
Kuna kitu umeniuliza unataka ukiendelee.
Ngoja kwanza Mbogo.
unajua huyu anaumwa.
Kwanza usisahaulishe the Noble Qur'ani bado umeishika, hatujaona umeifanyia kazi gani.
Hiyo kitabu iko hapa. Kidogo. Noble Qur'ani mimi nishasoma.
Amesoma hapo people nini
Umesoma nini?
Nishaisoma na aya niliyosoma jana na nikasema nilisahau,
nini. Ndio. Ndio ambaye soma leo.
Na kuna kipindi ulikuwa unanikabidhi nikakwambia maliza ili unipe.
nimeisoma leo. Kabado hapana.
Pale pale kwenye geti.
Sasa
Ya Christian, sasa alikuwa anakabidhi kwa ajili ya pale Christian.
Sawa.
unanilazimisha nini bwana? Mimi nishamaliza na Noble Qur'ani. Na aya yangu ilikuwa watu wa kitabu ni Christians.
Sawa. Na bado hatujaona dini ya Kristo.
Okay.
Sawa.
Haya, nyamaza.
Lakini dini yao gani?
Huyu mtu vipi?
Sawa. Nyamaza tumalize kwanza na huyu afu narudi kwako.
Si ugoje, si utapewa muda wako.
Sawa.
Nasubiri.
Ama wewe ukiongea na mimi niongee hivyo.
Nakusubiri.
Sawa.
Fujo fujo. Sasa sasa ukumbuke hivi.
Okay.
Hapa ukumbuke kuna mambo na kiatu aliyosema huyu iko hapo.
Sawa.
Sasa katika maelezo ya Qur'ani 12 mstari wa 19 na katika kitabu ambacho kinaitwa Ar-Rahiq al-Makhtum, si nimekuwa nacho hapa saa hii.
Ndio. Ndio.
Ar-Rahiq ndio hii.
Hiyo kijani.
Ar-Rahiq al-Makhtum anasema hivi. Hapa 104 ndio hii hapa. Inasema huyu mtu ambaye anaitwa Waraka bin Nafai, wanasema alikuwa ni Mkristo.
Ndio. Ndio.
Huyu ndiye anasema na Hadija akaondoka naye akaenda kwa Waraka bin Nafai, mtoto wa umi yake Hadija.
Ndio.
Huyu alikuwa Mkristo wakati wa jahilia.
Okay.
Kwa hivyo Muhammad wakati anapotoka kwenye pango bado kulikuwa na Mkristo anaitwa Waraka.
Ndio. Sawa Ndio.
Siko pamoja eh? Alikuwa Waraka.
Sawa.
Lakini Muhammad yeye akienda kwenye pango alikuwa hana imani wala hana kitabu.
Ndio. Sawa, tuthibitishie hapo.
Lakini kulikuwa na ndio hii ndio si hapa, si wacha
Neno hana hamna, rekebisha Kiswahili. Sio
Sawa.
nisome.
hana.
Sawa, sawa.
Ngoja nisome hapa, sio.
Ngoja tuthibitishie, nithibitishie.
Kwani mtu ambaye hana ana nini? Wewe nini bwana?
Neno hana hamna.
Ngoja tuthibitishie, ngoja tuthibitishie.
40, ngoja kidogo mimi nasoma hapa 42 52 Qur'ani.
Ndio.
Inasema hivi: na namna hivi tumekufunulia wahai kwa amri yetu.
Ndio. Ndio. Okay.
Ulikuwa hujui kitabu ni nini wala imani, lakini tumefanya Qur'ani wala imani. Ulikuwa hujui kitabu ni nini wala imani.
Ndio.
Mtume Muhammad akienda huko kwenye pango alikuwa hajui kitabu na wala hajui imani ni nini.
Kitabu wala imani.
Kwa hivyo alikuwa na imani
Hajui.
Alikuwa hajui. Inawezekana kabisa alikuwa hana, kwa sababu yeye si hajui.
kidogo tu, hajui kitabu ni nini na hana imani ni nini, alikuwa naye
Hawezi kuwa na imani ambayo hata uijui ni nini.
hujui. Kwa hivyo lakini wakati na
Alinijibu hilo swali mwanzo, nakumbuka akasema kuna mtoto wake yeye labda wa chini ya miaka 6, 5, 4, hata akizaliwa anakuwa
Sio hata akizaliwa leo ni.
sababu yenye inaweza fanya hivyo, sababu inaweza fanya hivyo, huyu baba yake ni Muislamu.
hajui. Ndio. Okay.
Kwa hivyo wakati anapozaa mtoto, ndio unaona wakati wa mzaa tu hivi unasikia wanaadhana.
Ndio.
Allahu akbar, Allahu akbar, wanamuadhimisha hapo.
Okay.
Mtoto wao wanamsilimisha.
Hawamsilimishi.
Ni kumsilimisha nini?
Kwa hiyo adhana ni sikusilimu.
Kwa nini unamuadhimisha wa nini? Kwa nini azaliwe alafu uadhimi unaadhimi ya nini?
Okay.
Unaona kidogo eh? Kwa hivyo huyu wakati anapozaa mtoto anampa imani yake.
Imani yake. Ndio.
Lakini Mtume Muhammad amezaliwa na wasiokuwa Waislamu.
Kwa hiyo okay, umesikia hiyo?
Yeah.
Inawezekana kama unavyosema, tunavyosema hana, wewe unasema alikuwa nayo lakini alikuwa haijui.
Yeah.
Lakini kumbuka wewe mzazi utampa yule mtoto ile imani.
Yeah.
Lakini yule Muhammad wakati anazaliwa wale wenzake walikuwa hawajui. Kwa hiyo na yeye mwenyewe alikuwa hana.
Wazazi wake wote. Kwanza yeye Muhammad anasema ya kwamba wako motoni wote.
Aya gani? Utoe ushahidi.
Nitakupa hadithi. Nitakupa hadithi kabisa.
Mtaje tu, hamna shida.
Okay.
Mtaje wazazi wake wako motoni.
Ngoja kidogo.
Okay, sawa, tuendelee.
Unajua sasa ndugu yangu usicheze hapa wakati kuna vitabu.
Wewe umetaja.
Sikiliza.
Tuendelee kwanza.
Sasa ile kitu ambaye ni ya kwamba mtu ambaye anaitwa Abdul Muttalib alikuwa mwenye kuabudu, mwenye kuongoza ibada ya masanamu akatae, ambaye ni babu yake Muhammad.
Ndio.
Na babu yake Muhammad amezaa baba yake.
Ndio.
Kwa hivyo hawa wazazi wa Muhammad walikuwa waabudu wa sanamu.
Kweli, kwa hiyo kweli najua hata wewe unajua kama Abdul Muttalib alikuwa anaabudu masanamu.
Ngoja kwanza. Hilo swala la babu yake lipo limeandikwa.
Ndio.
Ila atoe baba yake na mama yake walikuwa wanaabudu masanamu.
Tutaisoma kidogo tu.
Nje ya babu yake atoe baba yake na mama yake Muhammad.
Kidogo. Iko hapa tu, asia ati
Sawa,
Atatoa,
iko mbali.
utatoa.
amesema atatoa, sawa.
Ile
Tuendelee sasa.
Ukumbushe lakini.
kitu mimi hoja ndio.
Nitakumbusha na kumbuka katika hiyo katika maswali ambayo yanakuja kwamba kama wewe
Huyu mtu mwana ni msumbufu.
Mengine yanasahaulika hapo.
unakata sawa, kama Muhammad alikuwa na dini, nataka tu wewe unaelewa hilo. Kama Muhammad alikuwa ana imani lakini haijui, hiyo ndoa alifunga ndoa gani? Alafu baada ya kuwa ametoka pangoni akaja akamsilimisha mke wake.
Hilo utauliza, lakini kuna uje uulize.
Nitakuja inawezekana hata utakuja ujibu moja kwa moja, lakini tuendelee kwanza.
Utakuja kuja sawa.
Hata kama bado na maneno ongea.
Amalize ili na mimi niingie kwenye hoja.
Maliza kama unamaliza.
Unajua huyu ananifuruga akili.
Sawa, maliza.
Lazima uvurugikwe. Lazima uvurugikiwe.
Ananifuruga akili maana nikiongea anaongea anaongea.
Sawa.
Mimi nimekuachia.
Sasa
Mbogo sasa hivi usiongee.
Asiongee.
Twende kwanza huku tumalize. Huyu amalize alichokuwa anasema, hasa ambacho anasema yeye haamini kwamba kweli Mtume Muhammad ni mtume wa Mungu. Na hayo maneno yote anayotoa, hayo maelezo yote anayotoa, mpaka pale alisema kwamba hiyo Qur'ani neno mtakalosoma nitali challenge, kwa sababu yeye anasema kwamba hata huyo mwenyewe aliyeandika haamini. Kwa hiyo ngoja amalizie, nitakuuliza kama atakuwa hajauliza swali langu ambalo mimi nataka kuuliza, nitauliza moja kwa moja.
Nasema nakukumbusha kabla hujaongoja ili nikuachie nafasi kusema.
Muhammad anasema wazazi wake wako motoni wanaungua.
Ngoja. Sawa.
Wanaungua.
Sawa.
Sasa ile kitu ambaye mimi amesema nimpe hiyo dalili.
Thibitisha.
Nimpe hiyo dalili, nitathibitisha ni tutaisoma. Sasa ile kitu mimi hoja yangu yenye nilikuwa nayo bwana simulizi, hoja yangu ilikuwa ya kwamba Mtume Muhammad wakati anapoenda kwenye pango, anaenda hajui imani ni nini wala kitabu ni nini.
Ndio. Twende mpaka alipotoka.
Haya, wakati anapotoka kwenye pango, anapokuja sasa anapatana na Mkristo. Huyu Mkristo ndiye anayemwambia yule amekutokea huko anaitwa Yanusi, sijui Yanusi. Wacha nisome hapa. Kwanza wacha hivyo wanasema ati ni malaika. Hiyo ni mambo yao. Hakuna kitu ambayo aliambiwa ati ni malaika alimtokea. Yeye aliambiwa ya kwamba mwenye amekutokea huko kwenye pango anaitwa Namus.
Sawa mwalimu, hapo hapo.
Namus. Sasa okay.
Hapo hapo. Dakika moja.